Juu after nimeingia kwa app, msee, niko na 221 million kwa app, imesha reflect.
Eh.
Unapata? Akaniambia, ebu toa kitu kama chwani hivi uone kama balance yako iko fiti. Nikaingia hapo nika withdraw kidogo. Msee, sikuwa nami.
So uli withdraw ngapi? 50K?
50 bob tu kutest kama.
Oh, 50 bob. Eh, uko serious. So by Monday afternoon kuna over 200M
Kwa account.
kwa account. Where do you sleep hiyo siku? But oh, umekuwa chini ya maji, like you've never been the sort of person to throw wealth in our faces. Why?
Learning experience, eh? Kuna place nilienda nikabuy, I think hiyo msee alinientice sana. Nikabuy ki apartment kutoka kwa msee.
Yes.
Kitu 40 mic hivi.
Damn.
Huko Ronga. So
Apartment 40 mic Ronga, how?
yes, yeah.
Why? Rongai 40 mic?
Yeah, ilikuwa fiti.
Rongai? Okay, but I think nataka ku that's something nini. Alafu kuna pali nilicheki ni kama in the future unajiona in politics ama hiyo ni story tu. Iko Nini.
Iko Nini.
Episode 564, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend to tell a friend, si ndio?
Yeah.
Yeah, na leo tuko na one of the few dollar millionaires tunajua jo.
Dollar millionaire.
Tuko na Abisai. Abisai, ni aje jo?
Ah, fiti sana mwa.
Ulienda chini ya maji.
Chini ya maji lazima, lazima. Yeah, unajua.
Haukuwa nataka tukutolee zile za buda jo, niko kwa pub, si nikurushie pay bill.
Yeah. Send me 2K urgently.
Yeah.
Si 2K. Yani send me 200K aje.
Yeah.
So umekwaje?
Nimekuwa fiti kuhustle, unajua story ya do pia na ilileta story mingi. Nikakuwa famous kidogo. Ndio hivyo ikabidi nicheze chini. Yes, yeah.
'Cause hiyo ndio kitu nilikuwa nataka tubonge juu yake, 'cause kuna kuwaga na a few things. Kuna hata jina jo nilipata inaitwa kuna kitu inaitwa sudden wealth syndrome.
Yeah.
So tuanze na hiyo. So sudden wealth syndrome inasemekanaga ni ile design ukienda kulala kama uko a certain level, then you wake up in the morning and you are rich. There is a way that it affects your mind. So what happened? Like maybe hata let's go to that day. The final game ilikuwa game gani?
I think ilikuwa Arsenal na Tote kama. Yeah.
Yeah, na ulikuwa umepredict tuchapwe ama?
Kabisa.
Na tukachapwa.
Ah, uliekelea Tote kichwa.
Yeah, na mkagongwa.
Ah, smart man.
Niliekelea Tote kichwa. Tote alishinda 2-1.
Yeah.
Iza bana.
Hurricane, eh?
Eh?
Siku za Hurricane, eh?
Siku za Hurricane.
Na Son. Oh.
Nilikuwa nimeenda kutembelea best yangu wapi, Kahawa West, boys wangu.
Eh.
So nikaamua kuwekelea.
Oh, okay. Alafu you know kitu pia mi hutaka kujua, mtu duaje, do you follow like every game? At what point do you start following?
Like kama una bet ama?
Like kuna 17 games, yes? At what point do you start following and you're like, shit, hii game moja nikishinda hii game moja I'm rich?
So unajua mimi, I think kulikuwa na game za Sato na Sunday. So Sato ilikuwa around 10 games hivi. So nilikuwa nimebet na wasee. So mse nilikuwa nimebet na yeye ndo akanishtua, hebu cheki bet yako. Ni kama saa tu uko ndani game zote.
Yeah, oh, okay.
So ikabaki game 7. So Sunday ndo nikaanza sasa kufuatilia games.
Yeah.
Na nilifeel fiti. Unajua mse alikuwa ameshinda the previous weekend, alikuwa amepewa 45 million, alikuwa ameshinda 16 games out of 17.
Oh, okay.
So unaweza imagine umefikisha 16 games tayari unajua uko na 42 mic kitu kama hiyo.
Yeah.
So unangoja game moja.
Uko na down payment.
Yes.
Yeah. Yeah. Oh, okay.
Yeah, so ilikuwa na pressure msee, ilikuwa na pressure. Sikuwa fiti, boys wangu akanipeleka out hapo shots kadhaa kiasi, ujue sikuwa poa.
Oh, ile tension sasa.
Game ya Arsenal inaendelea na mimi natembea tembea. As in, no, no.
Oh, damn, man.
Ikafanyika msee.
Damn. So zi sasa kwa pub.
Ulikuwa kwa keja ama
Tulikuwa tumeenda out, tulikuwa kwa pub. Yeah.
So hapo kwa pub hakusema like, hey, kuna msee ameshinda, there's a new millionaire in town? Hakuko na kitu hiyo.
So hiyo game ya Tote ikiendelea, vile tulikuwa tumepani, kila msee kwa hiyo club akaanza kucheki, hey, mbona wasee hivi? Waitress fulani akaenda akaambia wasee hapo, hey, nikawa msee anaenda queen. So nika Ilikuwa niko kwa pub na but nikaa family. Unacheki wase wote wanataka niwahi hiyo place.
Yeah.
So ilikuwa exciting sana. DJ akarelax, akawa anacheza ngoma, tunafuata ball.
Yeah.
Ilikuwa kitu fiti.
Damn. Afu final whistle ikatokea.
Nilishuka, ilikuwa upstairs msee. Nilishuka. Shona ile vile player anasemanga iko.
Iko nini.
Yeah. Alafu inachukuaga how long before nini SportPesa wakurushia hiyo like SMS ya kukwambia umeshinda?
Unajua, mi ndo nilikuwa the first winner.
Yeah.
So I think immediately nika kapi ule si wa SportPesa. Nika pia alikuwa na follow hiyo game. So immediately after hiyo game imeisha akanishtua.
Oh, okay.
Akaniambia ebu withdraw kiasi juu after imeingia kwa app msee niko na 221 million kwa app imesha reflect.
Yeah.
Unapata? Akaniambia ebu toa kitu kama chwani hivi uone kama balance yako iko fiti. Nikaingia hapo nika withdraw kidogo. Msee sikuwa naamini.
So you withdraw ngapi? 50K?
50 bob tu kutest kama.
Oh, 50 bob. Uko serious? Mimi najua na test ile, mimi
Ya transaction, ya transaction.
Kutest kama hii kitu ni ukweli ama nini.
najua na test nini? Na test that M-Pesa limit kwanza. Natoa nusu mita ndio akichange mind asubuhi. Yeah, oh, okay. Yeah.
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 Wa
Alafu sasa how do you sleep at night? That night.
Hiyo day sikulala. Sikudoze kabisa. Tulienda tu tukawai kitu yetu, tukarelax na boy wangu, bed sitter fulani huko Kawes. Boy wangu mzuri sana. Sikudoze. Chapa tu story hadi asubuhi.
Alafu sasa ilikuwa ni the next day unafaa kwenda nini? SportPesa offices ama?
Yeah, Kapel aliniambia, aliniuliza day ya fun ishie, nikamwambia nitakuja Monday I think tukae.
Yeah. Yes, unaenda haraka haraka kuchukua hiyo check.
So nikaenda huko, akaniandikia I think nikapatia na account yangu by afternoon kwenda kwa bank, msee ndio hiyo doba.
Yeah. Do ina reflect.
Two, damn, man.
Ndo iko ndani.
Kulikuwa na hiyo maneno ya tax hiyo time ama ilikuwa hiyo clean hiyo?
Zi hata saizi waga ni clean.
Hiyo time ilikuwa clean.
Hata saizi ni clean. Yeah, jackpot, eh.
I think musema the haves and the inakuanga haves ama
And have notes.
And have notes.
I think ma MP wanakuanga greedy sana. Wasee wako na do. So mbona uweke tax wasee kaa sisi sasa wa mtaa? Si ndio? Walijaribu kuileta and kama
I think ya jackpot au semaga that's why unaonaga those funny figures at the end. Tayari wageshakatwa tax.
kabisa.
Oh, okay.
Nacheki kuna kuwaga na hiyo gava lazima bado ichukue tax yake. So in essence kama umeshinda this, umeshinda much higher, it's just that the government has to take its chunk from it.
So pia gava ilikuwa imeclap sana.
Yeah.
Hiyo time yangu. Time yangu ilikuwa clean. I think after mimi ndo gava sasa ikaanza, hey, hii shit kumbe, wakagundua hii shit kumbe iko na do. Sasa wakaanza kufanya ile kitu.
Sasa hii kuleta mataxes kabisa.
But sahii wana tax ukibet. Like ukibet ndo wanakukata ukibet. Yeah.
Alafu sasa so by Monday afternoon kuna over 200M
Kwa account.
kwa account. Where do you sleep hiyo siku? Unaenda home bado? 'Cause mi nawezaogopa juu nawezaanza kufeel insecure. Niko like, hey, hapa South C naonaga tu watu sioni polisi. Yeah. Niko sijai, I can't remember the last time I saw the police. It's unsafe. Yeah.
Hiyo time nilikuwa naishi Umo. So nikacall sister yangu alikuwa naishi TRM. So SportPesa wakasema watakuja kunichukua mtaa. Nikaambia sister yangu anaweza niwahi kwako. Like sikuwa nataka wasee wajue niaje niaje.
Yeah, pia.
So nikaenda kwa sister yangu. So SportPesa walikam kunichukua kwa sister yangu.
Oh, okay.
Yeah. Juu ilikuwa noma, Umo kulikuwa kumenuka, maboys wa mtaa wamemea kijani. Kwa hiyo gate hapo hawatoki.
Yeah, oh.
Wanataka share yao bana.
Yeah. Yo, umoja.
Yeah.
Moja na undugu.
Umoja.
Na hiyo sasa, so Umo ulikuwa unaishi kwa bed sitter?
Yeah, one bedroom.
One bedroom. So hiyo si unaachia tu, unaambia tu mtu move in, ama bado unataka kuniambia ulienda kuchukua ka 32 inch ukaenda nako kule unaenda?
Actually, unajua mi sikuspend hiyo do immediately. Nilienda majuu, niko na best yangu fulani, my mentor, anaishi Holland. So nikaishia, nikastay kwake.
Oh. Holland.
Yeah.
Enye kuwa na doni poa, like why are you going to Holland?
You know.
Just check the bank account. Okay. So, oh, be good. Ewa, hakukusumbua visa?
Pressure ilikuwa mob. So ni wapi?
Hakukusumbua visa? Nyejo. Okay.
So uliendaje? I just won the lottery, you can see. Like walipatiaje kuzio ni Schengen ama Schengen?
Yeah, Schengen visa.
Kuipata waga hard, eh?
Yeah, na kwanza hiyo time ilikuwa hard. But nilienda tu nika attach statement nini nini, bank account, hizo mastori nikawai.
Akaona ni quite a statement.
Msee hawezi potelea huku.
Yeah. Yeah.
Hata kama anaweza potelea huku, anaweza spend do huku.
Yes, he's going to help the economy.
Yes.
Unajua hivyo, you're injecting over 1.5 million euros into the economy.
Yeah.
That's some good money. Yeah.
So huyo jamaa alinisaidia, eh. Nikaenda nikaishi na yeye. Ni jamaa fulani pia akona mado. Kabilionea fulani huko.
Oh, okay.
So nikaenda akanipatia, anaishi kwa boat. So tulikuwa naishi naye kwa boat the whole month. Akinipigisha tizi ni aje, mambo ya kutumia do nini nini. So sikuwa na pressure.
Oh, okay.
So you are two millionaires hanging out.
Kabisa. So alinijenga sana, ni boys wangu sana.
Oh, oh, ni Mkenya ama oh, ni Mdutch, eh?
I am Dutch.
Oh, alafu sasa one month later unarudi.
Nikarudi.
So ukirudi unaenda wapi? Because of course huwezi enda Umoja.
Nikakuja nikabuy hao. Bado nilikuwa na pressure kiasi, nikabuy hao Lavi apartment.
Oh.
Ah, so nikaona hapa siwezi raise mtoi wangu huku.
Oh, okay.
Bado do ilikuwa inanisumbua kidogo, eh? Kidogo tu.
Yeah, naelewa.
Ikabidi niende tena ninunue hao place ingine. Yeah, so nikaenda nikabuy tu sa place naishi sasa stand alone au fiti.
Oh.
Yeah.
So ile apartment ukai turn to biashara ama?
Ah, nikapatia msudi.
Oh, so anairentisha.
Haraka,
Yeah, okay.
Sudi anakuanga na dofito nalipanga dholia.
Yeah, oh, yeah, hiyo ni poa, hiyo ni poa. 'Cause at least nizawambia I'll call immigration.
Yeah.
Oh, okay.
Yeah.
Alafu sasa nini? Vile nilisema kuna hiyo kitu inaitwa sudden wealth syndrome, yes? So with this amount of money, considering it's money that you never had, you want to save everyone. Do you know that? Where you want to, in quotes, save everyone. So you want to save family, you want to save friends, you want to save. So how did you go about that? Unajua, 'cause pia familia na mabeste, tuseme kaa beste yako huu mlikuwa naye kwa club. Are you still friends?
Yes, anaitwa Bena, best yangu sana.
Yeah.
Actually, tunafanya job naye. Like anafanyia kampuni yangu job. Yes, yeah.
Okay, that's good, that's good, that's good. Yeah.
Okay.
So kampu ni ya nini? Bado ni fashion bado? Ama ingine?
Na do fashion. Sasa nafanya biashara mbili, naunda rangi za mandai, manufacturing, automotive paint.
Oh, okay. Oh.
Alafu I think I'm one of the biggest pig farmers in this country.
Oh, pig.
Yes, sir.
Damn, jo. Najuaga mtu wa pork mbaya jo. Huyu msa
Unakuwa msabok?
Unajua?
najuaga jo. Huyu msa najuaga tukienda naye place
Yeah.
Yeah, sana.
yoyote.
Maribs nini nini.
Na kuwaga strictly haram.
Ribs. Ribs, man. Ribs, man.
Hata majuzi tuko naye wapi? Sato. Ilikuwa ni Sato. Sato tumeenda naye comedy show.
Yeah. Yes.
Tumeenda comedy show. Anajuaga tu mimi nikikaa pale chini niko tu haram.
Yeah. Yours was pork.
Yeah, mine was pork.
Oh, ni vile tulikuwa tumekaa nini?
Kama.
Hiyo place sasa kulikuwa na dimmed light, so I couldn't zoom.
Yeah, yangu ilikuwa. Wewe juaga tu like ukiona si chicken jua tu ni pork tu.
Oh, okay. Ah. Ah, damn, damn, damn.
Hakunaga nini. Yeah.
Yeah.
So hii pig farm iko wapi?
Iko Kakamega.
Oh, Kakamega.
Yeah.
Oh. Na kwa nini?
Piggy bank, eh?
Yeah. Oh. Na ulisettleaje on pigs?
Unajua nilisomea China, kampo.
Yeah, oh, siku najua jo.
Yeah, yes.
Wewe ni kama Wode Maya.
Yeah.
Nilisomea China kampo, nilifanya degree in Chinese language. Eh.
Yeah, so unaweza bonga hiyo ni how?
Nabonga na naandika like.
Yeah. Hata hizo ma shit, damn.
Si nilifanya degree in Chinese language.
Damn.
Hiyo ni kitu moja siwezi kudanganya jo. That's one thing I wish I could learn.
Yeah.
But mu feel ni kama it's too complex.
Ni complex, yeah.
Ama?
But unajua sasa mimi nilisomea huko. Sasa unakaa huko hiyo mtaa, like ilikuwa easy kushikanisha. So nikaenda kwa best yangu akanipeleka kwa farm fulani, msee amejenga hadi 8th floor. Na zote ni pigs.
Uko China? Oh, okay.
Ilini inspire sana. Unajua umejenga kia apartment ka pigs bana.
Oh, okay.
Nikasema mbona mimi nisido shit na niko na kakitu. So nikakuja nikaanza nikabuy kishake 30 acres hapo. Nikaseti nini farm.
Oh, okay. Yeah. Na ose Kakamega watu wanakula pigs ama?
Actually, most tuna supply Nairobi and na majuu.
Ama sasa una supply? Oh, majuu pia.
Yeah, export, yeah.
Damn. Okay. Yenyewe kitu inaitwa large scale farming jo.
The chain. Yeah.
Unajua market fit ni ya Dubai kwa Salamu, kitu fani. Like market yangu big in Dubai.
Yeah, damn.
But ni wageni, hata mimi mara ya kwanza nilishtuka. Yes, bana, ni aje?
Okay.
Imetushtua jamani vile tuko, because najua kitu moja najuaga ni in Muslim dominated neighborhoods, even when they sell it kama Mombasa inaitangwa kiti moto. Unajua hivyo?
Kabisa.
Yeah. So that's what they call it because they know it's some good stuff, eh?
Hata area za TZ. Yes.
Yeah, they just know that, lakini sasa inaitagwa hivyo. Oh, okay. But sasa nini, so at least nani ubeste moja nyi bado ni mabeste, but I'm sure you lost a few friends, eh?
So many friends. Actually, kushinda jackpot ilifanya nikajua sina mabest. So walikuwa
Yeah, kwani walikuwa nakutolea gani?
mbona unijaji juu ya doo yangu? Mimi tu ni Mwafrika. Kama niko na doa ama sina, si nibaki tu niko ule msee.
Yeah. So ilikuwaje?
So wase wakaanza kusema, oh, hujanisort nini. Hiyo ndo nilijua sina mabeste kibao.
Wasiucheza 'cause let's look at it, eh? Ilikuwa ni 2 what million?
221 million.
221 million, yes? Let's say you have 50 friends. Every friend anataka umpatie mita. Unajua so that entitled.
Mike.
People are that stupid.
Kabisa.
Yeah, only that hii do itaisha jo. Nipatie kila beste mita, alafu nipatie familia mita, kila mtu, and end up nimesota.
Kabisa.
Yeah. So hiyo ni kuambia tu hiyo ni kucut off wase. Like hiyo naweza create opportunities for you where you can come, tufanye hivi, tufanye, but handouts zi, because niki handout kwa kila mtu, what's going to happen?
Tufanye job pamoja nini ya. Juu si do mob.
Yeah. See, like if you start giving it out, sidomo ikikuwa kichunk hivo, you can invest it na itazaa.
Si do mob, eh. Kabisa.
Na ile kitu imezaa sasa neza kuachia ka kitu.
Unaweza za kuinvest.
Lakini ati oh, okay. Na pia familia extended, si hapo pia lazima kuwe na shida jo.
Ilikuwa noma. But musema
In-laws, eh?
Not even in-laws, extended tu hapo tu, mimi najua mimi ni baba yako, baba ya baba yako, tulikuwa tunajuana ile hizo waga.
kama kuna msee alinijenga. Kuna msee hiyo time after, unajua after nimewin. Ilikuwa kwa media everywhere nini nini. So wase wengine wakakuja hata kupiga camp home. Unajua ile ni unacheki wase natoka Western, eh.
Yeah.
Unacheki ile stories za matanga nini nini, wase wanakujanga wanawakisha moto na mea hapo hivyo. Sasa ilikuwa kitu kama hiyo. Yeah, so amekam.
Oh.
Sasa ndo nasikia kuna relative fulani wa mbali na amekosa school fees. Eh? Hiyo ndo ilikuwa hiyo time sasa.
Oh shit.
Juu nilikuwa na pressure mob. Ilifika place nikasema singe win. Juu sasa pressure na imekuwa kibao.
Najuaga. Kuna kuwaga na hiyo part hiyo.
Yeah.
Hiyo now you, I think it's even under your sudden wealth syndrome where there's too much pressure. Unajua ukibuild wealth pole pole, hakuna watu wakuage na expectations because they don't know how much you have.
Yes.
But ya lottery, it's public information.
Kabisa.
Yes.
Na kuna Mkenya ukimuuliza like, if you had 1 million, what would you do? Nakwambia nitanunua gari, nijenge nyumba, nipeleke watoto shule. So jua mtu kawe na assume 221, anaona like
That's, yeah.
Do mob.
ni too much money. Like why can't you give me something?
Unfathomable, yeah.
Oh, okay. Damn, hiyo ni sad sana. So like for how long did you have that feeling of afadhali, ama nini ilikupush to your part ya afadhali singeshinda?
Juu sa unapata kuna sehemu mlikuwa mnajua mnapendana fiti, kuna ule kuzo, kuna nani. Alafu saa hii time ingine anaanza kuambia juu hujanisort, ni kaa umechange. Unapata?
Oh shit. Okay.
Unaona sasa wase wenye ulikuwa unapenda. So nikasema kama tulikuwa tunapendana bila do, I wish ningerudi pale.
Yes.
Kitu kaa hiyo yao.
Oh damn, jo. 'Cause at least kitu moja ni tukipatana kwa pahali, naeza nunua hiyo lunch, naeza, lakini sijui nijenge.
Yeah.
Hiyo part ya nijenge ndio inakuwa nini.
Noma sana.
Alafu sasa nini, what else did you change? Of course sasa, I think hii part hukuanza. Nani ali zile vitu zilikuwa moja zilienda wapi?
Yeah. Kuna mse nilipatia. I think vitu za hao zote. Kuna boys wangu nilipatia kila kitu. Yeah. Juu nakumbuka nikibuy hao nilienda tu shopping nikawa kila kitu ilikuwa mpya yani.
Okay. Yeah.
Juu pia mi ni boy wa mtaani, eh. Nimezaliwa kwa maskini. Unajua mi nilipelekwa chuo na mzungu, eh.
Lazima. Oh.
Kuna mzee, like 1996, eh. Kuna mlami fulani alinipata anauza juala. Na ilikuwa Thursday. Unajua ilikuwa my mom alikuwa anatupatia hivyo, alafu tunaenda tunauza. So mamangu ndo alikuwa na stock.
So alafu si tunaenda exactly.
Zile mapolman, zile mapepa.
Yeah, hizo unajua la kulikuwa na ya black blues hizo miaka za kitambo, Kana kalenda hapo.
Na zilikuwa calendar pia.
Ah, mzee.
Hizo, eh?
Yeah.
Eh.
So mi niko hapo najaribu convince mzungu amekuja kununua mboga. Msee akaniuliza, naweza kupeleka chuo. Juu Thursday unadu nini kwa mako? Yeah. So akaanza ni kusomesha hadi uchoke itakuwa sawa. Nikamwambia lazima uongee na madhe. Kuna kuongea na madhe akasema kuna center fulani hapo niishie nicheki. Na ndio hivyo akanisomesha hadi kampo by the way.
Center ilikuwa wapi?
Kakamega.
Oh, Kakamega.
Ni kama orphanage kutoka children's home kutoka, but wanasaidianga wasee.
Oh, inaitwa Compassion.
Compassion International.
Bado iko?
Yes. Bado iko, ni organization fulani big.
Oh, okay. Na nasikia unabonga tu juu ya mother Buddha.
Buda iko. Kama kuna msee alinijenga by the way after nimeshinda jackpot ni Buda. Alisema nisifanye kitu ingine kumfurahisha. Yako fiti, anapiga biz yake, ako poa. Nibaki tu kwa ule sana wake.
Yeah.
Yeah. So wase wengi walikuwa wananiingilia wanasema, "Hey, msee, mbona budako bado ako kwa ile shop?"
Oh.
Na unajua budangu ako na shop hapo tao Kakamega. After mi nilikalisha budangu nikamwambia wase wa media wanakuja kumuinterview. Kwani mtu wako ni millionaire msee? Mbona bado unadu hii kitu? Yeah. So budangu aliniambia nikimtoa hapa anaweza die.
Oh, yeah, kusata kwa na purpose.
Purpose, purpose, yes.
Exactly. So hiyo ndio kitu inamumsha ngware, anaenda so anajua niko na do, nikimkalisha pale mtaani hata survive sana. Juu alikuwa ananiambia, "Hey, hebu cheki mabeste zangu bado wako. Unakumbuka nani alidai? Unakumbuka nani alidai?"
Yeah,
Akasema kama kuna kitu ina maintain nani hiyo. So kama kuna msee alinijenga ni father yangu.
Oh, okay.
Yeah, for real.
Alafu kwanza mnakuwaga familia mko ngapi?
12.
12.
Yeah, same mom.
Same am 12.
Yes, yeah.
Damn.
12 disciples.
Alafu there's one thing about sisi kama
Mi ni second last born.
Waafrika and which is a beautiful thing still. And not just for Africa, even see it in Black America where we look out for each other.
Yes, yeah.
How do you look out for 11 people? Because kuna kuwaga na that African bond, where we feel like it's our duty to do it, but now you have to do it responsibly.
Yes, yeah.
Najua huwezi patia kila mtu hivi hivi hivi, 'cause so your balance ulifindaje, ama how many of them were comfortable, wale hawa need any looking out, any opportunities, like ama na assume nyi wote mko ama kuna wale
Yeah. Yeah, kuna I think wawili walidai, eh?
Okay, so watu washu, so our tisa, how do you look out for them?
But tukasashu. Hao wengine wanawaka. Masisters zangu wanawaka. I think what siblings wangu wawili ndo wananifanyia job.
Oh, okay.
Yeah.
Oh, which is a good thing, najua.
Yeah, hao wengine wanaweza jisort.
Because nishai onaga hiyo kitu na Black America. So and I think it's a black people thing, because wazungu understandigi like how we look out for each other.
Yes, yeah.
Iliko like, ah, we kujo ni wakie, so unapataga pale unapataga like kaa mtu ni athlete, maybe madhake ni part of the management team, sistake iko kwa PR.
Naonanga pia basketballers madhao naishi in the same house.
Yeah, kabisa.
Yeah. So kuna kuaga na hiyo looking out for each other, which is not a bad thing.
Yeah.
Naonaga kuna watu wanasema it's bad, but na najua.
Hey, mi masista zangu na brother zangu walikuwa wanapewa pressure. Hey, ushaona umeingia job, mzee anakuambia wewe ndo ndugu ya nani, afaa sijui uko hivi. Ah, ilikuwa pressure mob sana.
Ah, but wao wenyewe walikuwa wanaelewa, sindio?
Yeah, walikuwa wanaelewa, walinielewa.
Oh, okay. So mkiwa all these kids, mko, how tight are you, man? Like, damn, those are a lot of kids. Siku, lazima kuwe na gap ingine ile ya mtu alikuwa adult wewe ukiwa mtoi, like there's not even anything to do.
Gap ni?
Kama sister yangu mkubwa anakanga madhangu tu.
Oh, sa ndio ulikuwa umeenda kwake?
Yeah, sasa ndo nilienda kwake huko Thika Road.
Oh.
Yeah.
Kwanza hata sikukuuliza, who was the first person uliambia kwa, apart from of course mlikuwa na best yako, who was now the first person uliambia like, "You know what, nimeshinda jackpot"?
And yes, yeah.
'Cause wagome marika, eh? So wife ndo alikuwa the first ama kuna?
Hapana, brother yangu.
Oh, yeah.
Yeah, anaitwa Jack. Yeye ndo alikuwa msa wa kwanza nikashtua, msee ni aje kitu imeingia hapa.
Damn. Okay. Shit.
Damn.
Akasema?
Hata yeye alishtuka bana. Akasema, msee.
Yeah, okay. Alafu the first purchase ulifanya apart from keja? 'Cause, okay, wacha to go back to it, 221 million. So the first purchase ni ile keja ya Lavington, the first major purchase?
Unajua I think hii windfall ilikam time nilikuwa poa. I think hiyo time nilikuwa na around 12 mic, eh?
Oh, damn.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa natoa mastaff China nikisell Kenya nini, so haikunipata nikiwa nje.
Oh.
Ilipata kama kuna kitu nadu. So the first thing ilikuwa kutumanisha mzigo ikuje. Nikaanza kuboost biz yangu, hizo mastori, yeah.
'Cause hiyo ni kitu moja nilikuwa nataka kuuliza yenye after kwenda China you have to just sell some Chinese stuff because unajua they make like kila kitu ni hao the best, the what, the what.
Yeah. Kabisa.
Oh, kwanza nini, to go back to China kidogo, ulikuwa na stay, ulikuwa na somea university gani na iko wapi?
Tianjin Normal University iko, I think, Tianjin City, 2 hours from Beijing.
Okay, and how was that experience? Because China inakuaga ni tricky because kuna certain level of racism and still it's very friendly and hostile at the same time. So how was the experience?
Mara ya kwanza ilikuwa noma, ile unakutana na msee anakushikashika nywele hata kwa basi nini, kwa train. Alafu unajua si tulikuwa wasee wa kwanza kwanza kwenda kusoma China, like hiyo hiyo time sasa. So experience ya kwanza ilikuwa haikuwa fiti.
Which year is this?
Ilikuwa 2010.
Oh, okay.
2010. So hiyo experience haikuwa poa mara ya kwanza nilikuwa naona like msee anashikashika hivi aamini, like alafu tulikuwa place remote kidogo, eh.
So fala nakam tu kushika nywele tu.
Yeah, so hiyo experience nilikuwa na feel si poa, but nikazoea, nikajua wasee, si ati kwa ubaya, si ati anani, ni ile pia.
Oh, okay. 'Cause ushajuaga siku hizi they're the only people wale wanajua kutengeneza nywele, kupandisha nywele yao ikaekaa yetu.
Ni wao.
Ushaona hiyo nini?
Wameweza.
Wanaizia afro.
Wame.
Like asiwaga ni crazy. Kuna yeah. Alafu sasa university, so ukienda university place kama hiyo, what happens the first days? You are being taught the language ama, and how does it, how long?
So this what happened, eh? Nilikuwa UN, so mi nilitoa econ, kudo econ, but later nikaswitch nikafanya Chinese language. Class ya econ ilikuwa na wasengeri tatu, msee.
Oh.
Nilikuwa najiuliza hizo opportunities bana, tutang'ang'ania wasengeri tatu. So nikaona Chinese iko na wase 10. Unaona, nikaona nikiingia hii daro, opportunities zitakuwa ni sisi.
Yes.
Alafu tulikuwa pioneers wa degree in Chinese language, si ndio tulikuwa wa kwanza kudu. Yeah. Hiyo time I think Super Highway ilikuwa inajengwa jengwa hizo mastori.
Oh, okay.
Yeah.
209 huko.
So tulikuwa soko mbaya. Nakumbuka tulikuwa naitwa kutranslate kwa court, Mchinese ameshikwa huku Kenya na hata ajui language yote. Per word kuna mmoja alikuwa ananilipa so 2 per word.
Oh.
Yeah. So hiyo time do ilikuwa kwa hiyo, yeah, exactly.
Na hiyo unajua ni at least 1,000 words hapa. Yeah, hawezi.
Ina kama mara moja, lakini una dishi poa.
Yeah.
So nikaifanya hadi second year. I think ni president wa China akakam Kenya, akatupatia wasewadaro scholarship, tukaenda kusomea China.
Lakini nyi wote wa 10.
Yeah, the whole class, yeah.
The whole class. Damn, okay. Yeah. Oh, okay. So
So tulianza na huku UN, alafu tukamalizia China.
uko mna study nini?
Ilikuwa degree in Chinese language, Mandarin.
Oh, uko pia ni degree in Chinese language.
Yes, yeah.
Oh, which one? Mandarin.
Mandarin, yeah.
So ni gani inakuwaga the national language? Ni Mandarin ama ni Cantonese?
Mandarin.
Mandarin. Alafu how close are they? Those two?
Ni dialect tu.
Ni dialect, eh?
Vile una pronunciation.
Oh. Oh, but it's the same language basically.
The same language, yeah.
Oh, alafu kwa kuna tribalism ati mamandarin wanadharau makanto.
Ah, hakuna.
Because tunakuwaga na hizo za ovyo tu. Oh, okay.
There's this TikTok account ya dem fulani ni Mchinese. So ye huchukuaga a collection of tattoos. Unajua vile watu hupenda kuweka Chinese stuff. So yeye anazidecode. Kazi yake sasa ni kusoma zile maupumbavu watu wameweka. Kama kuna mtu ameandikwa dustbin walking around, na unajua ameweka place.
Yeah.
So yeye yu soma anasema this means what, alafu nakuanga very akuangi emotional about it. Ah, dustbin. Sijui anaingia ingine, sijui what, housefly.
Yeah, msa amejieka yote tu, but aelewi.
So nafikiria unajua ukienda kwa tattoo shop kumewekwa anything.
Yeah,
So ushai come across maybe hizi tattoos zenye watu wameweka unajaribu kuzisoma?
kabisa. Zi bado.
Oh, okay. Inaweza kuwa funny sana.
Yeah, okay. So nini? So uko uli study for how many years China?
Two.
2 years.
Yeah.
Oh, okay, 2 years. So after these 2 years Ukarudi tu ukaanza biz ya import and export ama yani?
Yes, ya manguo nilikuwa na import manguo kutoka China.
Oh, okay. Yeah. So alafu nini hizo siku hiyo ni Tianjin huko kuna manufacturing huko mazi ama lazima uende akina Shanghai?
Tianjin. Kuna manufacturing, but more of machinery. Unajua China pia every city iko na nini zake. Yeah, ukienda maybe another province unapata hao wanadealingi na hivi hivyo. Yeah.
Oh, so Tianjin wanadeal na machinery.
Machinery mingi sana, yeah.
Oh, so ukitaka nguo lazima uende hizi akina Guangzhou.
Enda Guangzhou. Yeah.
Guangzhou.
Guangzhou ni nguo.
Yeah, kabisa.
Ako Shenzhen.
Na unajua, by the way, unajua kitu funny? China vitu ni expensive, yeah? China utapata African market. Like wanaunda vitu za kuuzwa huku. Unapata. Lakini ukiwalk tu in any store China, nguo tu ni expensive. Hata better ubuy Nairobi. Wanapenda vitu fiti. Hiyo ndio kitu funny. Unajua tunasema, "Ah, Chinese products ni fake." But hao wanapenda vitu legit. Vitu zenye hao wanavaa ni vitu safi.
Oh, okay. So yeah, okay. Market yetu unasema ni tunaleta vitu ovyo ovyo.
Yeah, of course, yeah. Si unajua wanabiashara anaenda huko anasema niundie kitu ya so mbili instead ya hii. So unaundiwa kulingana na vile umekam.
Okay, so tumeruka forward tena. So do ishaingia, unasema the first thing ulido ni kuclear mzigo iko inatoka China, kuiongeza ama uliongeza more ama kuongeza stock?
Yeah, kuongeza stock, yeah. Kuongeza stock, yeah.
Okay. Na sa hiyo si I'm assuming you used to personally run the business.
Yes.
So did you have to delegate that ama you still continued running it personally?
Yes, hiyo time nilikuwa nafanya nika switch nikaanza kujiundia nguo. Nilikuwa na import nguo. So nikabadilisha sasa nikaanza kujiundia huku instead ya kutoa huko. Sasa nikaanza kuleta materials alafu najiundia mwenyewe.
Oh.
So nikaandika staff, tailors. Yeah. Nikajenga kampuni sasa ikakuwa za manufacturing.
Okay, so the company is still there?
Yeah, inaitwa Nguo Affordable, iko na followers wengi. Nguo Affordable TikTok. TikTok tuko na almost 5.6 million.
Yeah.
Facebook Nguo Affordable.
Inaitwa?
Oh, go affordable.
Oh, go
Okay.
Yes, yeah.
affordable.
Tuko na Facebook ni 1 million followers. Ni brand imekuwa.
Oh, okay. Na wase pia wanaisupport, like business inakuja still, 'cause najuaga tupendagi our own local products, so.
Wasi wananijenga mbaya sana. Iko fiti.
Yeah.
Yes, yeah.
So vitu umevaa, kuna kitu yote nguo affordable hapo?
Hapana. So na design women outfits, eh.
Oh.
Yes, yeah, na design women outfits, yeah.
Oh, okay. Makes sense 'cause hapo kuna market.
Alafu ni African, yeah.
Oh, African, eh? Oh, okay.
Unajua pia madem nao wanabuyangi, like unajua wewe mwafu utaenda ushop nguo za the whole year tena uonekane soko tena next time.
Yeah.
Madem ni impulse buyers, eh.
Okay. Sawa, so ukaclear your stock, then the next thing, what did you do next?
Nikaenda nikabuy shamba ushago ya 30 acres, shamba fiti.
Oh.
Yeah.
Hiyo sasa ndio inakuwaga na pigs, eh?
Yeah, sasa hiyo ndo nafanya pig farming.
Okay, then the next thing, hakuna kitu yote ulifanya ile ilikuwa purely emotional, ile tu, ah, hii nimefanya tu juu ya maybe ndae TV, whatever, hakuna?
Nilibuy machine, boss. Nilibuy machine.
Yeah.
You know, lazima.
Ulienda tu kwa kaya tukasema iko nani?
Nilienda Toyota Kenya.
Oh shit.
Nikabuy zero mileage.
Damn.
Mpya nilifungua kutoka kwa karatasi, boss.
Yeah.
Yeah.
Ai. Eh?
Inabidi jo. Yeah.
I've worked for long.
Oh, yeah.
Yeah.
Hiyo nasikia inakujaga mpaka na manual, eh?
Yeah, kabisa. Yeah, manya ilikuwa kwa sita hapo mbele.
So unaipeel.
Nikaifungua ilikuwa kitu fiti. Kutoka umo alafu na bike tuka hiyo machine kali hivi.
Kwani kiprado ama?
Haikuwa Prado, ilikuwa Harrier. Hii new shape. Mi ndo nilikuwa msee wa kwanza I think kuleta hiyo machine huku.
Nini? Harrier. Oh.
Saa hizi imekuwa, but hiyo time nilikuwa napita Thika Road hivi, msee anasema anauliza hii ni nini? Ilikuwa mashini hiyo time.
Oh, okay. Kwa nini ulichagua nini? Harrier out of all cars? Hiyo si gari ninge assume ungebuy, which is interesting.
Ningebuy.
Yeah.
I think nilienda kushop, nikapata Land Cruiser, nikapata hiyo Harrier, but Land Cruiser ilikuwa imetembea tembea kidogo. Niko na wacha tu nunue kitu mpya na kitu Haina mkosi.
Kitu ina mkosi.
Kibe alikuwa anasema kitu mtu hajashutia. Hakuna mtu amekalia hiyo kitu.
Yeah.
Oh, okay.
But of course baadaye pia nika switch, nikaingia kwa ma V8, ma TX.
Oh, ujaenda Ujerumani?
So bado.
Kwani ujaenda Ujerumani?
Mi napenda na mi ni msee wa Tokyo, Japan, ma vitu kama hizo.
Unataka terrain.
Hizo zilikuwa pia nini, first owner ama you had to
Terrain. But nilikuwa nilibuy Mercedes. Ai, kuna siku before sana ni switch kwa nini ingine, tumeenda kadi, ilikuwa event fulani, nimekaa na machine boss, ilikuwa safi, tukakwama, nikasukuma. Hiyo siku nilikuwa disappointed sana, tulikwama kwa matope na ni event fiti hiyo sana, najua Abisai amekam. Ah, nikaamua kubadilisha vitu za terrain sasa.
Kwani ulipelekaje Mercedes kwa matope pia wewe? Je, unafanya Mjerumani pia anashindwa ni gani hizi? Hizi gari ya matope.
So unajua ilikuwa kani kwa uwanja, alafu sasa kumenyesha. Ilikuwa noma, ilikuwa noma.
Ya, hiyo si unaiacha huko kwa parking place.
Acha until kukauke.
Yeah.
Oh. Oh, okay. 'Cause hizi nini inaitwanga nini? Prado inasemekanaga that's the African car. You can go anywhere.
Yeah, yes sir.
So of course kwa mseka wewe ukitaka kwenda kucheki pig farm ni haraka haraka.
Yes sir. Okay, kabisa.
Najua ni practicality pia.
Kabisa. Yeah.
'Cause I think wasana iangaliaga nini. Iko Nini, nimeinterrupt show kukuremind juu ya Lemfi. Kama uko US ama Canada na unataka kutuma do Kenya, register kwa Lemfi ukitumia promo code Ekonene. Hii itakuguarantee $20 cashback on your first $100 transaction. Alafu pia time una register, make sure umetick the two check boxes za notifications ndio ukireceive info about amazing offers through newsletters. Na pia usijali, Lemfi hawatumagi hizi maletters za, yani unajua like ma messages za kipumbavu. Pia usisahau every time una transact $50 and above una earn points. Na the more una transact, the more points you earn and you can redeem them as cash ile time unatuma pesa. Alafu pia kitu nanibamba kabisa ni saizi ukitumia Lemfi unabaki umelipa pay bills na till numbers directly. That means unabaki umehandle bills za maparo wako ukiwa hizo maside za States ama maside za Canada. Alafu pia we mwenyewe as a Lemfi user baki umetafuta ile button imeandikwa get USD $20, ubaki umeinvite mabeste zako, na ukiinvite mabeste zako on their first $100 transaction unapata pesa ngapi? $20 cashback. So unangoja nini? Baki umechangamka, ingia Lemfi. Lemfi, international payments for everyone. Iko Nini. Alafu one thing pia lazima nikuulize, kwani hujakuwa loud with your money? Because what I know about a lot of, in quotes, people who made it is wanakuwaga busy wakipost holidays wako, vitu wamebuy, but all umekuwa chini ya maji. Like you've never been the sort of person to throw wealth in our faces. Why?
I think maybe vile niliraisiwa na kwetu, eh. Natoka tu familia imechill. Kitu kaa hiyo. So siwezi explain kwa nini sijakuwa na tupa tupa do, but ni mimi tu, like yeah, hivyo. Alafu kitu ingine najua niko na hiyo do. So si lazima nionyeshe nani ati do iko.
Uko nayo.
Juu iko.
Yeah, iko.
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 Hizi unajua nini? Hujaikaga tu chini umechill. Uko na, I need to remind them. Yeah, we all have 24 hours.
Yes. You have is what you do.
Unajuaga hizo ujinga? Ila mtu andikaga we all have 24 hours. Alafu sasa wamepause kwa ndai. Nashinda ni gani hizi jo? I know.
Like we know we feel every hour.
We feel every hour.
We feel every hour.
Yeah.
There's this topic tulikuwa nayo hapa last week. Can money buy happiness?
I know. Yeah.
But Ian, vile unasema kitu usema na watu wako na do. Kwani nasema do is no happiness?
Why?
Kawa ni mtu mse amefurahi ama kawa mse tu life yake uko fiti, hata bila do utakuwa tu fiti. Like kama mi time nilipata do, I think nilikuwa na pressure mob. Sijui kama unapata. Before nishinde SportPesa, I think nilikuwa natembea tu naenda umo, nadunga kama kangu kutoka tao. Life yangu tu ilikuwa fiti. Eh? So saa hii naenda mahali alafu msee anasema sijui ni judge, na vitu kama hizo, ujueni Abisai, sijui. Hata mimi mwenyewe sometime nikaa chini nafikiria juu mimi ni Abisai, yafaa niko hivi. Sijui kama unapata.
Oh, okay.
But ile life ingine ilikuwa poa. So mimi husema happiness tu ni happiness.
But I think hiyo yako unaongeza the element of fame.
Try and imagine the same money, but no one knows that
That you have it.
Yeah, you have it.
you have it.
Yeah, exactly.
That buys happiness, sindio?
Okay, kabisa.
Yeah. I think the fame element ndio letaga shida, because now people, yeah. Alafu madem inbox waliingia.
Hata sahi bado.
Damn.
Yeah,
Wanataka kuvunja familia.
kibao wanataka kuvunja familia. Wako wengi. Naogopi. Nairobi. Noma.
Sinajua dollar millionaire lazima watry jo. Unakuwaga na ile
Yeah,
I think even you can't even judge them. I don't know if that's the word.
kabisa.
Like, oh, okay.
Kabisa.
But now pia money opens ama money gives you access. Ni place gani ushaijipata ukasema, "Damn, I should not be in this room, but I am in this room because I have money"?
Ilikuwa last week. Nimetoka Holland jana.
Yeah, damn.
Si ndio maana nilikushtua nikakwambia niko sasa tunaweza
Buda jo. Asante jo, asante jo.
So nilikuwa nimeenda kufanya benchmarking ya pig farming, eh?
Yeah, 'cause so farmers.
In Holland. Yeah, why not Holland? Yes. Yes.
Yeah.
Msee, so nilienda kutembea kwa around 10 company, 10 farms. Wasee wako na nguruwe. Msee ako na nguruwe 30K. Ana slaughter nguruwe kama 2,000 per day. So nilikuwa nimekaa kwa hiyo meza na hawa wasee. Ile doa sasa walikuwa wanaongelea, nilifeel tu msee sijai kaa place kaa hii. Wako composed, wanaongea about vitu zenye wanafanya. Ilikuwa amazing. Alafu ilikuwa inanipatia some picture of nitakuwa nini kesho. Ushaika kwa meza na wasee wanoma, alafu unajua kesho nitakuwa hawa wasee. Ilikuwa kitu fiti sana.
Oh, okay. Yeah, Ian, najua unaweza change story kwenye story yako.
Okay.
Mwaniambia sasa nilikuwa benchmarking ya pig farming. Aki place tutapeana ni Saudi Arabia. Kila anajua huyu. He's lying to us. Oh, okay. So ulienda city gani?
Yeah.
Holland?
Zwolle.
Oh, okay. Huko like kuna a lot of farming huko ma.
Sana. Dutch ni wanoma farming. Kama kuna kitu kwa unajua farm yangu niko na around 6 employees. Niko na pigs kama 2K. Mse ako na almost 30,000 pigs.
Okay.
Inaraniwa na wase wawili. Iko full automated, like ukitaka kufeed nguruwe button, nguruwe zinapewa dish.
Damn.
Kukliniwa fully automated.
Damn, okay.
So ilikuwa kitu noma.
Hiyo najua, lakini hiyo si hutaki employees wa watch show. Kioja ni gani hizi?
Bado unajua hapo ndo tunaenda.
Yeah.
Unajua, hapo ndo tunaenda.
Oh, automation. Na by any chance ulicheck hiyo vertical farming? Because that's another thing aufanya.
But kwa farming.
Jogele vertical farming where because there's no enough farming land in Holland, au tumiagizi ma greenhouses zinaenda hivi, so they farm without soil.
Sikwenda.
Oh, okay. 'Cause hiyo ni place moja musemaga benchmarking ni muhimu.
Hata hiyo na hiyo baro yenye imepitianga ni under the sea ama?
Nilikuwa.
Maana aufanya vitu za ajabu sana.
Crazy.
So ulichaguaje Holland, ama ni ule best yako mmoja ndiye alifanya ukajua?
I think Holland ndo place fit yani ya farming, hawa wase wako juu. Ni wase wenye wako mbele yani ile. Yeah. So nilichagua juu ya hiyo, juu wako poa.
And how did you end up convincing them that you belong?
Like I belong.
Like, 'cause unajua kama mimi siwezi amka leo niseme ni aje nataka kuja benchmarking Holland for pig farming ama whatever farming, itakuwa like, why?
So msee, huyo best yangu sasa.
So we uliwezaje kuwa convince?
Pia ni msee ako hapo pia ni bilionea fulani, yeah.
Oh, farming bado.
But sasa yeye hafanyi farming, ni consultant na vitu kama hizo. So yeye ndo alikuwa na mabeste zake, nikamwambia, hey, najua naweza ni hook up na wase. Akani hook up nao. Na I think tunaenda kufanya project ingine amazing sana. Nilipata kideal huko, tunaenda kujenga one of the biggest pig farms in Kenya, Kite.
Oh. Oh, Kite.
Oh, okay.
Yeah, so tunaenda kupatana nao. Yeah.
One of the biggest pig farms.
Yes.
Oh, okay. Oh, na mnatafuta nini inaitwa? Yeah, investors wadogo wadogo, mtuambie jo tuingie hapo jo.
Hata mi nimepewa percentage ndogo, hata nilishangaa.
Oh, so amtafuti investors.
Hatutafuti investors.
Oh, mtakuwa mnatafuta. Si unajua tukisikia kwanza, unajua hiyo anasemaga invest in something you're passionate about.
Yeah.
Yeah, passionate with pork.
Yeah.
Yeah, so lazima tunini.
Yeah.
Oh, okay. And why farming? Like this is amazing to hear because a lot of people Kenya wange pata like whatever you got, the first thing they think about is just real estate. But you did your real estate, you felt like you even made a mistake because you are Lavingtons ulikuwa like 50-50.
Yes, yeah.
But then you went all out na farming. Why?
Mentor wangu ni sure ukiinvest kwa kitu God aliumba hautaienda wrong.
Yes.
Like anything created by God, ukiweka hapo do itaipotea. Yeah. But vitu zenye binadamu ameunda ukiweka do, high chance hiyo do inaweza ishia.
Okay.
Yeah. So kitu yote ukitu imagine kitu yote God aliumba, anything yenye unaweza mention sahii, like ukiweka hapo do ni hard sana ipotee.
Okay.
So hiyo ndio ilikuwa nini yangu ya kwanza nikafikiria nifanye. Then the other thing nilipata shamba fiti. So nilikuwa nafikiria hii shamba inaweza idea nini. Huko Western, huko kwetu wase tumezaana msee. Sahii watu wameanza kuwa na maplot.
Yes.
So unajua ukikuwa na 30 acres, wasee kesho wanaenda kutoa wapi food? Like in future farming itakuwa kitu crazy.
Yeah.
Wasee wenye wanado farming watakuwa na do. Juu tunazaana na wasee wanakuwa wengi, like shamba itakosekana. So nafikiria in the next 20 years kama kuna msee anado farming atakuwa na do kibao sana.
Oh, yeah, 'cause population inaendelea kuongezeka.
Na ina increase.
Exactly. Wasee lazima wadishi.
Yeah, lazima
Kabisa.
kasembe karushwe karishe ndani.
Karufiji. Yeah.
Yeah.
Uko tempted na kaposho mill hivi.
Oh, okay. The Luhya in you.
You're going to build. Sikiza, you're going to build the biggest.
Niko na kisiagi.
Yeah.
Yeah, but ya nguruwe. So mi
Oh. Si watu
hujisagia food ya nguruwe, naji mix ya mwenyewe.
kujimixia.
Oh, so kwa farming wewe umeamua tu ni pig farming, hauendi dairy, hauendi, umeamua tu ni pigs peke yake.
Yeah, nimeamua ni pigs. Nimeamua kuspecialize kama TikTok najiita pig master. As in nataka nikuwe master.
Oh, okay.
Ukifanya vitu mingi pia kuwa master ni hard.
Oh, okay. Na how much, okay, hii yako ni mostly for export, yes? But how much do we consume as Kenya?
Export na local pia.
Locally, how much pork do we consume?
Mob sana. Unajua Kenya wako nakula pork. Unajua pork imekuwa kitu, I think for the last 15 years ndio Wakenya wameingia pork sana. Hizi macuts manini. Unajua kitambo ilikuwanga tu unaingia kwa kibucha hapo, unasema ni kati ya quarter ama half. Unachinjiwa tu unakatiwa pieces. Sasa hii middle class ya Kenya wameanza kutambua ati kuna ribs, sijui nini, chops, sijui lazima pork ikatwe fiti. Na middle class wako wengi sahii. So market iko big. Ni big sana.
Nani naitwa nani, Charisma, after tumalize kushoot hiyo show yake, sikia akipigia boys wake akimuuliza, so twende Karen tukule pork. Si unaona, kamuuliza, budo una drive all that way kula pork?
Oh.
Kwa like nimeamka tu na craving mbaya.
Yeah. Pork waga ni nini?
Yeah.
Kuzata majuzi kwa pia tuko tumeenda place fulani na Ian. Kwa that was 2 weeks ago.
Cobblestone,
Place fulani inaitwa Cobblestone.
eh? Yeah.
Nafaa kwenda hapo je. Place poa.
Fine dining, eh?
Fine dining yani. Ile mnakula mkichezewa majaz hapo.
Nice, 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 nice.
Ni place poa sana kupeleka wife, eh.
Yeah.
Yeah.
So tuko tumeenda hiyo area, wewe anajuaga tu. Mi the first thing muorder ni pork tu.
Kwa menu. Kuna.
Mi niko sure nishakula pork ya unze. Niko sure tu. 'Cause mi nikiingiaga tu place, that's the
Kabisa.
Yeah, he's poking around.
first thing. Hata yeah, hata jana think ilikuwa like on Sunday, wife amenipeleka round fulani na watoi.
Yeah.
First thing niliangalia jo, sasa hii place jo ni halal jo, gani hizi?
Yeah.
Hakuna nini, but pork waga nini.
Yes.
So there's go back to hii farm ya Kitengela, like what is different, what is going to be different from ile farm iko yo ya Western wapi, Kakamega, eh?
Kakamega.
Ile iko Kakamega, what's going to be the major difference?
I think ni automation, eh? Yeah. Farm ya Kakamega yangu haiko ile automated sana. Yeah. So hii ingine tunaenda kuita kwa fully automation itakuwa juu, like Tuna do copy pasting ile kitu iko Holland tunaileta Nairobi, yeah.
Yes.
Hiyo ndio difference.
Oh, okay. Alafu so na eventually Wakenya siutakaga kuingia real estate, so farming ikienda vizuri kabisa, do you still see yourself ukiingia kwa mogonda? Kamogonda?
Nimebuy. Msee, niko na, I think nikipiga hesabu maybe inaweza ingia 100 acres, yeah.
Oh.
In Kenya.
Yenye niko nayo.
Okay.
Nimebuy buy. But sasa maybe hesabu tu ya watoi in future watakuwa vipi, mastori ka hizo.
Oh, okay.
But mi si mse wa real estate ile.
Okay, which is strange. Like this actually, it's naweza sema refreshing to hear because everyone was assume to real estate, real estate. Na mufeel kama real estate ya Kenya iko overpriced. I don't know if you feel the same.
Yeah, kabisa. Yeah, ukweli, yeah.
Kayo apartment ya nini ilikucost mangapi ya Lavi?
20 something million.
How big?
Four bedroom.
Oh, four bedroom.
Yeah.
Okay.
Oh, okay. Yeah, 'cause najuaga, lakini how was it? What attracted you to kwa hiyo apartment? Was it
I think ilikuwa imeundwa na wa Chinese. Furnishing ilikuwa fiti bana, nilienda hapo, hey, kana hiyo inaitwanga nini hiyo yenye wanaundanga ya kwanza,
view? Ama feng shui pia?
kitu kaa hiyo. Nikaenda hapo, ilikuwa tamu kama tu, oh, wacha ni buy. Then nilikuwa msee wa Eastlando, kwani mbona nisikuja uptown kidogo?
Yeah.
Oh.
So nikaenda huko, but nikakakaa kiasi, mtoi anakam, nikaona mtu pia kuishi huku noma.
Oh, ilikuwa floor gani kwani?
Fourth floor.
Fourth floor. Oh.
Yeah.
Hiyo time mtoi akuwa aukuwa na mtoi?
Mtoi akwa
Oh, mtoi ni boy, dem?
boy. Yeah.
How old sahi?
Six. Msee mnoma ball sana.
Oh, okay.
Ah, noma.
Oh, damn, okay. Alafu najua saizi unaweza mpeleka academy.
Yeah, tunamuona PSV Eindhoven.
Yeah, so those are the things.
Yeah.
Yeah.
Holland. Eh?
But pia another thing that money hufanyaga ni kufanya mtu a travel. Of course ulikuwa travel to China, Holland. Is there any other place that umetravel after all this time ile ulikuwa super impressed?
Dubs. I think Dubai.
Okay.
Nimefanya European trip. Ku drive kwenda Germany, wapi, kuzunguka the European countries. Yeah, I think kitu amazing nimeifanya ni European trip.
Oh, European trip.
Yeah. Alafu nilikuwa na boys wangu, nika drive mwenyewe na sikuwa na DL. Na ilikuwa fiti yani.
Yeah. Kwani uko na DL?
Like in international driving license, nilikuwa, yeah.
Oh. Simu assume ati ukikuwa tu na yoyote unaweza, as long as ni driving.
Azi. Azi.
Oh shit. Unaweza assume ingine. Alafu kule niko sure watu wanafuata sheria to the 'cause kuna hizi sheria mtu kujaga kujua baadaye unashinda like, okay, hiyo ni sheria.
Kabisa. Yeah, I think hiyo kitu ni mbaya kwanza Kenya.
Like inakuwaga.
Juu sasa musema equity ni kitu poa. Tunaweza kuwa tuko equal. Okay, hakuna siku wasi wataikuwa equal.
Yes.
But equity like inaweza happen, si ndio? For example, mi nikishikwa na karau, upate nimefanya mistake, msee si afaa nilipe, lakini msee anasema, "Hey, Abisai, aje uko fiti, yeah." Unaona na story ka hiyo si poa.
Si poa.
Si fiti.
Yeah, understand kile unamaanisha.
Yeah. Yeah.
Alafu but still, is there any financial decision ushai make ile uli feel like it was a mistake, apart from hii ya Lavi? Like kuna ingine yote ile ushai make ukafeel like that was stupid but I learned from that?
Yeah, I think nimemake mistakes mob. Na mistakes nimemake mi zinakuanga learning experience, eh? Kuna place nilienda nikabuy, I think hiyo msee alinientice sana. Nikabuy kiapartment kutoka kwa msee,
Yes.
kitu 40 mic hivi huko Ronga.
Damn.
So
Apartment 40 mic Ronga, how?
yes, yeah.
Why? Rongai 40 mic?
Yeah, ilikuwa fiti.
Rongai?
Sikujiuliza kwa nini msee ananiuzia. Kama kitu ni noma inakumekea do.
Apartment ama house?
Apartment.
Yeah. Okay.
Like hadi sixth floor.
Oh, like, oh, an apartment block.
Yeah, block. Yeah, hizo
Oh, okay. Nilikuwa nafikishindwa ka apartment kamoja 40. Oh, okay.
Ah, the worst bana. So hizo mavitu unapata sijui nani hajalipa, msee mwingine anakuambia leo salo ijakam, au zingine ziko empty.
Mi husema the worst ni my make.
Jamii nakutolea gani juu Abisai umekuja kunidai niko buda pia mi niko nimebet nakutolea zile cheki.
Nimetolewa na game moja.
Jana nimekelea nini Arsenal kichwa after nini wapate red. Oh damn. I think hiyo ni that's a nini, it's a interesting thing 'cause kuna kuwaga na hii phrase ama inakuwaga hapa Kenya, you can never go wrong with real estate. So wewe unasema you can go wrong with real estate.
Yeah, you can go wrong.
Yeah.
Kama hujapiga hesabu zako fiti, you can go wrong.
So hii block ya 40 mic inakuingiziaga kaa mangapi per month?
Ilikuwa dollars. Ilikuwa pesa kidogo. Sometimes nilikuwa napata so mbili, sometime one kitu. Yo 40 mark ungenipea saa hii, naweza unda do zingine mwenda na do.
Yeah.
Niangushe tu kwa nguruwe.
Naweza unda do mwenda na hiyo pesa.
Oh.
Hata kwa nguruwe tu.
Damn.
But I think tu kuna wase real estate ni wanoma. Kuna wase wanaunda do pia wazimu kwa real estate. I think to me si mnoma hiyo.
Hiyo sekta.
Hiyo sector.
As I think wewe alafu plus the realities of it ni kudeal na tenants ni very, kuna tenant atalipa, kuna ule hatalipa, so it's not, alafu pia keja ikiharibika you're the one to do the repairs.
Yeah, kabisa. Yeah, kabisa. Yes.
So as much as it's an asset, it's also pia inachukua kutoka kwako.
Yeah, kabisa.
Because I think from the outside looking in sufanya inakaa ni kama real estate all you do is earn profit, but you still have the one who has to do the repairs and what. Oh, okay.
Alafu hiyo msali, nakumbuka tulikutananga Galleria. Hiyo msali nipigie hesabu, unapata how many houses, afa kani multiply ya sijui 15K utakuwa unaingisha hii do. So unajua nisha
So in your mind uko nafaa kuingiza pangapi per month?
yeah? So 5 plus.
Oh, so tano.
Yeah.
So ulikuwa najua in one year ni 6 6M. So basically in 7 years usha recoup, alafu sasa ni pure profit, eh?
Kabisa.
Ukakaa mkapata
Nyumba empty, reality kaanza kucheck in.
Wewe ndio umeingizwa.
Nyumba zingine hazina wasee.
Damn. So block yenye iko na how many apartments?
Ilikuwa kibao, niliuzanga kitambo.
Ushauza?
Niliuza.
Oh, damn.
Niliuza 2020.
So uliuza pesa ngapi? 'Cause ulikuwa umebuy 40 mic.
Niliuza less, 30 something.
Damn. That's another thing. Like majuzi tulikuwa na nani hapa, tulikuwa na Kibe, and Kibe was talking about that, where people assume that when it's time to sell, you'll always sell at the right price. But sometimes you have to sell less. So you literally made a loss na real estate.
Yeah.
Loss kaya ngapi? 30 what?
5 million plus.
Oh, damn.
Kitu kaa hiyo.
Oh. Ian, sikia story yako ya Mogoda, Mogoda, Mogoda.
Ati plot makuta makuta.
But kuna wasi wana make do na do wazimu, si ndio?
Yeah, kuna watu wana McDo.
Yeah.
Kuna mabeste zangu wako real estate na wako fiti. Mi nafikiria tu mimi haikuwa hiyo.
I think ni hivo. Alafu pia saa zingine ni less inaitwanga what, less is better ama kitu kama hiyo. So for example hizi ma off plan, mse kama wewe ingekuwa ni mtu wa off plan, ile off plan unapataga like an apartment in a very prime location na maybe like even 10 mics, unajua hivo, na hii 10 mics itakuwa ni in an area where una deal na one tenant, no one tenant na kuingizia kaa so.
Yeah. Kabisa.
So sinachiki tuseme umechukua mbili, hiyo mbili inaweza kuwa inakuingizia yani depending with where it is, kuna apartments itakuwa ni hizo mbili zinaweza kuingizia hata hiyo half a mic per month,
Kabisa.
Yeah.
unacheki, depending on where it is. Oh, but it's good to hear that from you, because I always hear people say that you can never go wrong with real estate, and I'm there like, you can go wrong with anything and you can go right with anything.
Yes. Kweli? Anything, yeah.
Yeah.
Yeah, like business, there is no perfect way of doing it. Oh, okay.
Kabisa.
So after hapo kaamua tu afadhali ukufe na nguruwe.
Kama nikufe na nguruwe, kama nikufe na kuunda rangi za magari.
Ah. Yeah. Oh, hiyo mandai ni gani unaunda nini?
Yeah.
Painting.
Yes, yeah.
Oh, so how does that work?
So ni partnership tumedo na Chinese, eh? Kuna brand nimepartner nao. Yeah, so tunaleta concentrates, na concentrates. Then tuna manufacture the other things hapa.
Oh, 'cause nishaonaga mchinese fulani kwa TikTok, ule waga yo mix paint kwa streets,
Akimix.
Oh.
yofanya vitu crazy bana.
Yeah, sa si tunauzia hawa se. Si tunaunda hiyo rangi. Alafu sa tunauzia hao wasa wa kumix.
Oh, so anaweza mix into any color, sindio?
Yes.
So inakuwaga hata nikitaka ndae hii color naweza pata hii color, sindio?
So yeah, exactly. So tuko na software nini nini, unakam na car code alafu tuna Yeah.
So hii factory iko wapi?
Hapa tu Nyayo hapa. Hapa nyuma ya.
Oh, okay. I think nini next year tunaweza kuja ututembeze tuione, sindio?
Kabisa kabisa.
Oh yes.
'Cause kunataka kuanza kudizo vitu za ma site visit next year kuona like kwa sasa nini.
Okay, good.
And another thing I have to say about you, buda, wewe unajua kuinvest jo. Like you might not maybe know that, but you've told me things I've never thought about. Mi kuwa expect kama hapo tuambie ninunua mgoda, nikanunua mgoda ingine.
Niko na.
Like Kenya tunakuwaga so predictable, like we all invest in the same things. Pig farming I didn't expect. Alafu hiyo kwanza paint ya mandai.
Yeah.
Oh, so ikoaje? How's the business? Is it
Iko fiti, competition iko juu of course.
Mm.
Kuna wase Wahindi walikuja hii industry kitambo.
Yes.
But nasukumana nao tu.
Oh.
Iko how old? How old is the business?
6 years.
Mm.
Damn. Oh, kila kitu ulianzaga tu as soon as possible.
Kitambo ya.
Oh, okay. Alafu sasa nini, do you have like a investment policy where pia ukishafika that amount of nini, kuna the businesses that you want to invest in from far and not be hands on, ama kila kitu yako lazima kuwe hands on?
Vitu mingi siko hands on. Unaona, for example, sahii mu spend a week in my farm every week, like every month I spend one week in my pig farm.
Oh, okay.
So siku iko daily. Alafu the other nitawork kwa hii kampuni ingine, the other nitawork. Yeah. But mi ni msee nimeraisiwa na servant leadership. Eh. Mi musema kama siwezi fanya hii kitu, mbona niambie employee wangu afanye?
Siwezi kuuliza ufanye.
So napatianga employee wangu kitu naweza do. Pia naweza kuwa hapo like yeah, naweza fanya.
Yes.
Scenario moja kwa pig farm yangu, kuna siku moja employee amekuwa noma kujijob nini nini. Nilienda hapo kumwonyesha kudu. Alafu after kumwonyesha kufanya hiyo kitu, nikamuuliza, "Unaweza fanya kaa mimi?"
Mm.
Yeah, like nataka kutokea leo ufanye kaa mimi. Yeah. Best performing employee ever.
Oh, okay.
Yeah. So mi kwa hands on. Like, lazima nikuja hapo na nidu. Nikiingia kwa farm yangu navaa hiyo overall, nikienda kuunda rangi utanipata hapo. Yeah.
Oh, okay.
Of course kuna wasee wanafanya, but pia ningependa pia mi kujua. Yeah.
Okay. And how do you think umeweza ku anaitwanga nini, ku navigate away from the curse ya lottery? Unajua inasemekanaga, especially in the developed world, eh? A lot of people who win the lottery are broke in like 2-3 years. Wewe uliwezaje kuavoid hiyo pitfall?
I think kitu ilinisaidia ni kustay away from the media the first year. Yeah. Kwa sababu unajua media ikumulika daily, then wanakupatia hiyo kitu weni wewe uko na domob. Unaona hiyo kitu. So me the first year I think nilicheza chini kabisa.
Oh, okay.
Na ilinisaidia sana.
Ulifight the temptation ya kupost taking ni margaritas, I'm on the beach, yeah, with the beach, eh?
Yeah.
Yeah. Oh, okay.
Yeah. Alafu nikakuwa tu Abisai.
Mm.
Yeah. I think sikufanya vitu zenye sikuwa nafanya mingi. Yeah, apart from tu gari kubuy hao, nilibaki tu kwa Abisai.
Oh, okay.
Mm. You notice Dino, Margarita, and Mamacitas go
Yeah.
Yeah.
hand in hand.
Alafu nini?
Na by the way, kitu funny ni hizi vitu naambia nilibuy, nilikaa one year kabla sijatumia pesa yangu ya SportPesa.
Yeah.
Oh.
Nilianza kutumia, nilishinda 2017, nilianza kuspend 2018. Hiyo do yangu ya the funny thing, huh?
Oh. Oh, kwa sasa ile 12 mics ingine iligrow vizuri.
Interest.
Sana.
Okay.
Mi wasiosema vile umesema lottery inakuanga na kasi, but mi najiuliza yan
Mm.
221 million, mi nilipewanga 16% interest, like nilifix hiyo do immediately na nikaenda Holland.
Mm.
Msee, 221 million ile do inakupatia per month, ukisota we ni msee fala sana.
Ni crazy, yes.
Can money buy happiness?
We ni umbwa. Yeah, kuna zile,
Ukisota
Ni fala.
yeah.
'Cause
We ni
na we ni fala.
for me, mimi sijaifanya.
umbwa, hata si fala.
The only thing maybe tunajua ni what we do.
Yes.
Naonanga kuna, we've seen cases watu wanashinda lottery, wanachukua hardware. You don't even know price ya msumali moja ni pesa ngapi ama nyundo.
Yeah.
So unaenda kuinvest in something you have no idea about. Nacheki. So if you don't know, Na bank inaweza kumekia do while you are sleeping.
Kabisa.
Just sleep, man. Mpaka hiyo time utakuwa na maybe a good idea ma hunch, ama umekam excitement imekuja chini.
Yeah.
Hakuna ma black tax za familia.
Yeah, kabisa.
Maybe you can decide on what to venture on.
Yeah.
Yeah.
Alafu hata kama upiga sherehe msee, kama fixed deposit maybe nakupatia mita kadhaa per month, hata uko msee wa sherehe aje.
Yeah,
Yeah.
Hiyo do bado tu.
bado
So mushangaa msee ameshinda lottery alafu anasota.
But I think ni ile hiyo inakuwaga, I think mostly ni walami. So kuna huu mlami moja inakuwaga funny sana, mlami wa Brito. So kuna mlami wa Brito alishindaga lottery, alikuwa janitor. So vile alishinda lottery, kasemekana he spent his money on prostitutes. Ilikuwa ni prostitutes and what,
Pizza,
drugs and what and what.
drugs, drugs, man.
Then after 2 years alikuwa amesota, karudi back to his janitor job.
Yeah.
Hapo anaulizwa, "Do you have any regrets?" He go, "No."
No.
Like aja vile walami wagani naishi leo yata anataka tu do atandikane, adrive the fanciest cars, akisota ni sawa.
One Yeah. Yeah.
So alido hivyo for 2 years, alafu aka go back to default. But I think sisi kama Waafrika kuna kuwaga na hiyo tuna thinking long term. Do you feel hiyo pia iko?
Yeah. Yeah, iko ya.
Ulianza
Aya, alafu unajua kama mi nimezaliwa kwa familia maskini kabisa. Ukiharibu do ni hivyo msee. Kuna story nilikuwa napigia madach. Mtoi wa huyo msee alikuwa amenihost. Eh? So tulikuwa tunachekeshana tu mastori story. Nilikuwa namwambia mi ndo nilifanya babangu ajulikane, lakini yeye babake iko vice versa, like yeye ni msee tu babake na amefanya anajulikana Holland, like ni msee famous huko, so ndo nilimwambia mi siwezi fuck up kwa life. Yeah, maybe mtoi wangu maybe ni mi nitafanya ajulikane, but mwafu mi ilikuwa tofauti.
Yes.
Mzee wangu anaambianga, wewe baba ule milionea unacheki ni, so mi nikifuck up sina msee mwingine.
Yeah. Okay.
So kuharibia do ni noma.
I think one of the things umesema ni hiyo, the fact kila mwezi na kuingiziaga kitu.
Na kuingizia. I had not thought about that.
Yeah, hiyo ndio uzuri wa dom bigi. Dom bigi na zajo.
Yeah, ukweli.
Yeah, it's pregnant.
Yeah.
Yeah.
Inakuingizia do.
Yeah, yes.
Do kidogo ni transgender. Iko confused.
You got confused.
Yeah, ina identify as something that it's not. Oh. And ni so ilichukua how long before wase wache ku hand out? Because I'm sure at some point kila mkono ilikuwa hivi, then with time, because now it stops being nini. So how long did that take, ile ama it's still there mpaka leo?
Still there. Kama for example nikienda mtaa yangu Kach, I think gari yangu ikikam hivi ndio nasimamishwa na wasee, siingii mtaa, lazima niwasort.
But
Na sometime hujipanga na wasort. Unajua tu juu uko hapo sasa utadu nini? So bado iko, yeah, iko.
Oh. Okay. But was there any friend from the past ule alikukumbusha, "Buda, tulikuwa naye primojo nanga tukiambia najo we'll make it, we will make it"?
Kuna dem alinitext FB. Haya Abisai, unakumbuka mimi ni Mary wa tulisoma nursery school na wewe? I was like, hey, msee. Hey, nataka unisort, niko mbaya, niko ngwaro. Like, unajua ati nilisoma na wewe nursery school.
Yeah, kuna zile,
Unapata amekurudisha huko.
Then kuwekea tu nursery rhymes hapo.
Usiniache.
yeah.
Na tulisotiana by the way. Yeah.
Oh, ulikuwa namkumbuka?
Yeah, nilikuwa namkumbuka. Nilikuwa namkumbuka.
So at least ukamlipia rent ama ulikuwa nafaa kumlipia nini?
Azi mpe job.
Ulimpia job?
Oh, that's
Mpe
Oh, okay,
better
job, yeah.
that's better, that's better than handouts, eh.
than a handout, yeah. Oh, that's good.
'Cause handouts ni crazy, man.
But that's something watu wajuangi. The fact that tulisoma na wewe, I don't know your shit.
Kabisa. Eh?
We didn't share nini admission number. Yes, but kuna hiyo level of empathy yenye maybe if I'm in a situation where I can be able to change your life, ama not maybe long term ama short term, I can.
Yeah. Kabisa.
But I don't owe you anything.
Yeah.
Kuna watu waga hapo kwa inbox jo. Ko like Buddha jo.
Yeah. Ni sort.
Mi muget gizo na sijawin lottery jo, zile za Kuna mse I think alinitumia majuzi mpaka nikashindwa sana nikusaidiaje, kujo sijalipa rent sijui miezi ngapi, sija nini nini nini.
Yeah. Exactly. You feel, yeah, you feel it, but
So I feel pain for you, but siwezi kupatia, 'cause nikikupatia na nipatia watu tayari napatia, mi mwenyewe nitabaki sasa niko
Kabisa. Utabaki na nini?
Unajipatia mashida.
najipatia mashida, nacheki, yeah.
Yeah.
Takuwa kala mashaka. Majuzi tulikuwa na nini, memba wa Kala Mashaka anaitwa Vigeti.
Yes.
Vigeti nilikuwa natupatia hiyo how they came up with the name Kala Mashaka.
Yeah.
Hiyo kala ni kakula, mashaka ni shida, yani wamekula shida, so ni Kala Mashaka.
Mjamaa Kala Mashaka.
Ai.
Eh, huyo jamaa Kala Mashaka.
Sikuwahi fikiria hiyo kitu
Yeah,
Exactly.
bana.
Yeah. Pia we didn't know.
pia si hatukuwa tunajua jo,
Hey, hey.
Yeah.
ilikuwa So alafu so saying no, how long did it take for you to say no without feeling guilt?
Eh.
Because at some point mtu feel guilty.
Saying no hadi sahii inakwanga hard kwangu, eh. Mu sema wait. Msota akinipatia proposal nisaidie kidogo, namwambia wait. For example, wacha tu niseme kama last week kuna msee ameniambia niaje, "Hey, niko na emergency, nitumie 12K, nitakupatia by saa 6 usiku." Eh? Nikamlenga, nikamwambia relax, wait. By saa 6 usiku nikamcall. Eh? Bado unataka hiyo do?
Kuna ile 12K.
Akasema nitumie sahii. But huyu sasa alikuwa ameniambia by saa 6 usiku atakuwa amenisort.
Oh shit.
So namuuliza msee, ulikuwa umeniambia by saa 6 utakuwa umepata do ingine. Nitumie do saa hii, by saa 6 nitakuwa nimekusort.
Yes.
Yeah.
So inamaanisha huyu msee angenisort.
Mm.
So napenda kusema wait. Hebu nifikirie kiasi alafu yeah, so no inakuanga hard.
Yeah, hiyo najua iko hard.
Nasema tu wait, alafu nakwambia msee maybe leo baadaye nakwambia itawezekana ama itawezekana. Yeah.
Okay, alafu nini, another thing that will happen na hiyo wealth ni sometimes you feel alone. I think hata kuna ngoma moja ya anaitwa nani, Nyashinski, naitwa Utazoea. Hiyo semaga kitu kama hiyo, ile like una feel alone na kila mtu kila pahali anakuitisha loan, na hiyo kuna vile play around na hiyo jina. Iko Nini. So unacheki hii kiti nimekalia ni very comfortable, and saizi kuna vile tume upgrade studio, so ukikama hapa kwa studio utapata kuna vile kuna like different cupboards and the furniture just looks really good, and that's courtesy of Best Furniture. Best Furniture wako located wapi? Wako located along the Eastern Bypass, next to Hopkins Hospital. Alafu apart from kukumekia very good furniture, another thing that they do is you can pay on delivery. So unangoja nini? Majuzi nakunga nikisema that I've been getting busy lately, so ilibidi nibaki nime upgrade kitanda, and all I can say is hiyo kitanda haujai kuja na soundtrack, hutasumbua watu. So changamka jo, Best Furniture jo. Cheki ule studio ni ya nguvu, eh? Nacheki. And ukibaki ume reach out to Best Furniture, usisahau Iko Nini is the guarantee. Chekigira inaitwa Ian siku hizi uone haikai uncomfortable. Na ule nakaga iko comfortable mbaya. Best Furniture, Iko Nini. So have you ever felt alone where, because I feel like there's any genuine human connection, it's just money, money, money?
Sana. Hadi sahii juu musema kuna time tu nitaitwa Abisai, si Abisai wa SportPesa. Mi msee nazaitwa tu itwa tu Abisai. Juu ilikuwanga poa kuitwa Abisai.
Yeah.
Yeah, Abisai. So siku hizi ni Abisai wa SportPesa. Alafu nikienda mahali wase wako na expectations. Na si fiti. Nimekam tu kujibamba na wase wangu, then maybe atafaa kusort bill, mi afaa nitoe mob. Kuna group fulani nimekuwa hii marora show manini, best yangu. So wase wote wanatoa hii do. Alafu sasa mi nikatoa do kaa wase wengine. Msee anasema Abisai, mbona Abisai ametoa hii?
Oh shit.
Unapata? Watu tuko tu, si ni mabeste wote.
Mbona ametoa kuku tatu?
Kama wase wametoa thao thao, mbona mi nitoe thao tano?
Alafu kitoa 5,000 pia unaweza sikia msiko sana ringa siku hizi.
Kabisa.
Lazima onyeshe iko na do. Yeah, I think ni damned if you do, damned if you don't.
Yeah.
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 Ama nimeenda place, Nimeenda local, place kibandaski, place tu poa. Then sasa mbona Abisai msee siku hizi amesota? Nimeenda tu place tu kujibamba na feel fit nikiwa hapo. Alafu msee anasema, "Hey, msee siku hizi ana do, naona amepoa hapo." Ah, una feel alone kabisa.
But hizo ni zile mi naweza kubali. Nataka kusema nimesota, hiyo ni shauri yako na nyanyako. As long as niko sawa.
Yeah. Kabisa.
I think kuna zile unafaa tu kutake tu. Ah, umesota.
Yeah, like, waambie.
Yeah, waambie nimesota.
Washojo.
Yeah.
Yeah, alafu niko nacheki pia uko focused on empowering women through pig farming.
Yes, yeah.
So pig farm yako, it's only women wanawaka hapo kwani?
Si women, but kitu mi hufanya, I think mademu akipata do, machali udishi.
Yeah, okay.
Hiyo ni kitu mi na believe kwa hiyo sana. So kitu sahii nadu huko Lugari, nachukua wamadha 20 nawapatia pig iko na ball.
Oh.
Okay.
So ikizaa watoi wanagawana. Yeah. Naona tu nifundisha wasee kuvua samaki. Yeah. Kuna madha fulani alikam kwa farm yangu, akasema, nikamuuliza MP last campaign alikupatia do ngapi? Akasema so 2. Tukachukua so 2, tukadivide na 365 days na tukadivide na 5.
5 years.
Tukapata ni cents per day. Nikamuuliza, sahii ukikutana na 10 bob kwa njia unaweza okota? Akaniambia, 10 bob nipeleke wapi? Nikamwambia, hey, msee, si unacheki huyu msee alikubuy na cents. Mi naweza kupea pig. Na hiyo mindset imeanza kuchange wasee huko sana. Sahii wasee wanajitafutia. Yeah.
But feeding a pig si ni hard sana.
Yeah, ni hard. But sasa unajua napatia na wamama 20 wapatia pig moja. So wote juu pig inaweza kuwa inakula kitu kama umefeed average 120 bob a day.
Yeah, okay.
Yes, yeah. So ukiwa na wamadha 20 kufeed hiyo pig ni easy. Ndio maana napatia rende.
A group.
Group.
Oh, so nikaa kila mtu ni 6 bob.
Yes, yeah. Per day, unaona?
Oh.
Na hizo maybe hizo piglets.
Wamama wa kwanza wamepeleka nini, washapeleka Farmers Choice. Na group ya pili wali
Inazaaga watu wangapi kwani pig moja?
mi niko na breed fiti, 20 something.
Damn.
Yeah, yes, yeah.
Na zote ziko na how many teats?
Oh.
Nini female nini iko na teats ngapi?
Iko na 14 hapo.
Yeah, ni yani just
So unazi nini, unazi feed na shifts.
Okay, unajua nishaingia main.
yeah. Oh, unazifeed na shifts, eh? Oh, okay. Na survival rate ikoaje? 'Cause hiyo ndio the other risk ya farming sinakuwaga unamkaga unapata stock yote imeenda.
Yeah, breed niko nayo, I think mortality iko down.
Oh, okay.
Hiyo breed, mother anaangalia watoi wake fiti. So unapata unaweza baki na piglets 15, 13 hapo. Kama umemwangalia poa. Of course pia ukiachilia tu hivyo hata wanaweza dedi wote.
Oh.
So that shows maybe you have also a trusted vet, eh?
Yes, yeah.
Because health ya pig pia ni health ya biashara yako.
Kabisa. Yeah, tuko na vet, nimeemploy vet, anatembea kwa hao mother akiangalia every time. Yeah.
Oh, okay.
Anacheka ziko fiti.
So nini and hiyo ni breed gani inaitwa?
Hiyo nilibuy Danbred.
Eh.
So unajua pigs kuna breeds tofauti. Kuna breeds za kufanya breeding, alafu kuna breeds za kuunda pork. For example, I think okay, naenda kupata an example funny,
Yes.
Yeah, we are here for that.
but I think yeah,
Yeah.
it sound gross. I think tukikuwa na dem hapa, then you have sex na dem as a mtoi,
Yes.
Yes.
then mwaf tena have sex na dem as a mtoi. So cheki mwafu ni mbigi kwangu kiasi, so mtoi wa mwafu atakuwa mkubwa na nyama inauzwa na uzito.
Yeah. Yes.
So kuna breed yenye inazaa watoi wabigi.
Okay.
Oh.
Sasa ni porkers peke yake. Alafu sasa kuna breed pia inazaa watoto wengi, sasa hiyo inakuzalia mothers na vitu kama hizo.
Oh.
Oh.
Yes, yeah.
Oh.
Ni
So yako
Oh, damn.
genetics tu.
specifically yako ni ya meat sasa now.
So niko na mbili sahii, na kuna breed inaitwa Yorkshire na Landrace, inanizalia mothers wa farm.
Alafu sasa kuna F1s naipandisha na Duroc, inanzalia nyama.
Nyama.
Duroc hiyo nguruwe ni mbigi, inakaa mnyama, inakaa lion, ni kitu big sana.
Oh, it's a good fucking business.
Okay. Alafu 'cause since when we bring up pigs kudinyana, lazima tukuulize.
Yeah.
History ya 30 minutes waga ukweli?
Yeah, ni kweli.
Ni the male ndio have hiyo nini ya 30 minutes.
The longest ni zile. Yes, yeah. Yes, yeah.
So hii time yote waga imekwama ama imeanguka iko nje? Kihavi nini for 30 minutes?
Sijui kama ni poa kusema kwa podcast.
Yeah, actually this is the best place kuisema.
But
Orgasm. Because orgasm ya 30 minutes ni crazy.
Nini yake nikaa inakuanga inaingia alafu ina lock.
Yeah.
Kitu
Oh, 'cause
Na kana kuanga spiral.
alafu ikiingia kuna ina lock, yeah. Kitu kaa hiyo, yeah.
Oh, so 30 minutes, 30 minutes imeshikana.
Yes, yeah.
Oh, inamwaga tu. Damn, okay. Yeah.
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 Pigs, man. No?
So hakuna pig ni 1 minute man.
Ah, hakuna.
Because I'm still in here. Oh, okay. Yeah, but alafu
For example, kama mimi boas zangu, boas ni zile ndume pigs, eh?
Yes.
Mi huzireward ikisha ejaculate, kuna food naipatia nikaa candy. So naipatia nikaa nimereward. Sijui kama unapata. So inaanza kushikanisha, nikimwaga ndani fiti nitapewa reward.
Oh.
Sijui,
Oh. So inaamua tu leo leo ni kudinyana.
So unapata
Oh, nini?
Pigs hufikiria.
Yeah.
So unanipatianga gani?
Kuna food inakaa iko sweet. So after ejaculation immediately nitaipatia the nini. So inajua kufanya hii kitu kumbe ni poa.
Oh. So tukienda kwa farm yako kuna pig of the month. Kamepigwa picha.
Iko hapo, iko like oh, so uko na hizo ngapi? Hizo za kunini?
Boaz.
Boys tuko na 12 boys. Yeah, 12 boys.
Oh. Hizo zina service like how many pigs?
One boy in a service 10.
Damn. In the next life I want to be a pig. Oh, okay.
Na hiyo idea ulitoa wapi, like ya kureward ama ni?
Yeah, Holland. Kulikuwa msa alikuwa anadu hiyo kitu, yeah? Na akaniambia kwa farm yake ina work sana. Yeah.
Okay.
Na pig inajua like after tu nini utaona hata inakaa yenyewe like yeah.
So Ndio zifike 2000 ulianza na ngapi?
Nilianza na niliimport kutoka SA. Nilianza na 30 something. Niliimport kutoka SA.
30 something.
Yeah.
Okay, damn. Alafu?
10 boys, 20 something gilts.
Na ni tuseme mse kama mimi nimeamua nataka kuanzisha pig farming and I want to buy from you. How expensive is it?
Ya breeding kama ni kuzia pig ya breeding F1 3 months, 4 months, 50K moja.
Okay. Oh, hizo za breeding, eh?
That's decent.
But 3 to 4 months hapo. But of course ikikuwa maybe 6 months itakuwa maybe so moja na. But hiyo ni nguruwe ya breeding.
Yeah.
Yeah. But hizi zingine za nyama inakuanga 20K. Sasa mistake wasee hufanya, unabuy pig ya nyama, jua wase wengi wana information. Unabuy poka, alafu unaifanya ikuzalie. So wase wengi
Oh, so
Oh.
wana hiyo info.
haizaani.
Ama inakuwa poor mother, inazaa watoto watano wamekufa. Yeah. Sijui, for example kama breed yangu inakula same food na breed ya Ian. Eh? Yangu imezaa watoto 20 na inakula 2 kg per day, ndio? Pia yako imezaa watoto 10 na inakula 2 kg per day. Unacheki mimi niko kwa biz. Juu mimi nakula 2 kg alafu inanizalia watoto 20. Alafu wewe inakula 2 kg na kuzalia watoto
Yeah, 10.
Yeah.
10. So mi na make do.
Not out.
Wao make do katika hiyo.
Oh, so nimeget hizi za breeding. But how do I, kusa siwezi breed pia infinitely, how do I now get za nyama?
So nikupatia breeding, later utabuy kitu kama Duroc. So Duroc ndo inapandia hii F1 yenye itakuzalia F1, alafu sasa unapata ya nyama. Yeah. So pia unaweza amua kwenda direct.
Oh.
Just get there.
Yes, yeah.
So nikibuy za breeding nazibuy kama, do I buy a male female ama nabuy Females za breeding? Like what am I buying?
Utabuy females na maybe a male kama unataka natural breeding, eh? But wasi wengi sahii wanadu artificial insemination.
Oh, artificial, eh. Oh, so nanunua mbili za breeding, alafu zinakam zina artificial.
Yes, yeah.
Zina artificial. Oh, okay.
Yeah.
Damn, this is an idea jo. Alafu kuzitransport mpaka Kisumu inaweza kwa mangapi jo? Nafikiria hii idea jo na vile naingia pig farming jo.
Yeah.
Ah.
Kama kuna mzigo imekam Nairobi tumeleta, I think imenicost 70 Gs jana, but hiyo tulikuwa tunaleta 50 pigs to Nairobi, yeah.
Oh, okay.
So kama ni mbili tatu tu Kisumu ni kitu 6K kutoka Kakamega, si domob.
I think tunafanya hiyo biashara. So umesema hizi ni zile unasema hizi ni zile za kusurvive, eh?
Ni biz poa. Yes, yeah.
Na inaweza toka huko tayari kaisha artificialiwa inseminatiwa.
Yeah, sa hapo sa itakuwa bei ingine.
Hiyo utanicharge mangapi?
Kama una buy pure breed, hiyo itakuwa maybe so, but kama si pure breed, F2 inaweza kuwa kitu 30K hapo. So ina depend mkulima anataka kuanza aje.
Yeah. Si, mi najua sana cheki jo, naanzisha tu bei za hapa jo.
Yeah, mkulima mdogo.
Eh, mkulima mdogo. Kile nasema ni nataka pigs mbili, sindio, za breeding, but zitoke kazi sha artificial inseminate. How much is the artificial insemination itself?
So unajua mi nafanya natural, mi sifanyi artificial insemination. Mi niko na boas zangu mwenyewe.
Oh.
So maybe naweza ipandisha alafu ikae one month, juu unajua huwa tunazipima, tunaziscan kucheki kama ball imewahi, test kits ziko, ni kama tu madem. So after one month ndo nikupatia, after nimeconfirm iko fiti, iko na ball.
Kuna ball. Okay.
So after one month tunajua sasa nguruwe imepata ball, nimeilisha, so itacheza kitu 80 to so.
Cheki jo, yani hata mpaka nitoe zile, yani Abisai jo, ni gani hizi jo, eh?
But pure breed. Pure breed.
Awezi amua tu hata iko nini discount. Unajua sana nafikiri nabonga theoretical, mi nabonga real, like as in niko serious 100%. Why? Cause ocha tushatry kunini pigs, eh?
Mlikuwa mshatry.
Okay.
But hazikuwork out. I think it was the wrong one, ilikuwa tu ni zingine kienyeji.
Ah, Yes, yeah.
But kuna kuwaga na hiyo nini, mashini ya kutengeneza dishi, hiyo iko, and so kazi nizaenda hapo zikiwa tayari na ball.
Okay.
I feel like itakuwa ni rahisi.
Na nini na the stay, the pig stay, eh? Is there a way pia inafaa kuwa for it to, yeah.
Yo, eh.
'Cause unajua tena naonanga kuna wale watu wanataka kubuy hizi ng'ombe za grade, mpaka from representatives from that farmhouse wanakujanga kuangalia zitakuwa zinakaa aje. So mnaweza strike deal, alafu akikama angalie how vile zitakuwa zinakaa, ana cancel hiyo deal because there's no way atataka that bad reputation ati ng'ombe zake zinakufa. So is there, because these are pricey breeds, eh?
Zinakufa. Yes, yeah.
Do they just fit anywhere ama kuna zile vitu checks and
Mi hupenda customers wangu na follow up, kucheki mse amebuy, anapeleka wapi pig, because nataka long term relationship na the client.
Yes.
Yes.
Yes, yeah. Because pia nguruwe huchoka, eh? Ikianza kuzeeka unapata inazaa watu less nini, so bado tu mse ataka maybe kubuy in future.
Yes.
So mi follow up na cheki amejengaje nini, but client akini allow.
Yes.
Yes.
But juu pia kuna mwingine anaweza kuja tu abuy na naishia.
Okay. So tuseme nimebuy hizi mbili, after how long zitakuwa ziko, like how many approximately? Like how do they grow?
Hey,
Like for you to move from 30 to 2000, that's how many years?
mi imenitake to 2 years.
2 years.
Yes, yeah.
Yeah. Now, oh, damn, hiyo ni from 30, so it's like times, so nikaa times 60.
2 to 3 years hapo, yeah.
So hata kuniambia nikinunua mbili naweza kuwa na at least, yeah.
Itakukimbisha mbio. Hey, pig farming inaweza kukimbisha mbaya sana. Ukianza na ukinunua pure breed na uanze na mbili, juu nguruwe huzaa 3 days, 3 months hivo. So inaweza kuzalia mara mbili, so unapata kama imezaa 20, so nguruwe moja inakupatia 40 per year. Unacheki, yes, yeah, nguruwe moja every year.
40 nguruwes. Okay, I think I'm the next pig farmer out here.
Yeah.
Yeah, I'm the next pig farmer. Yeah.
So idea inakuwa tu breed, upate breed poa na food poa. Unakaa mi sahii, nguruwe ikikula 2 kg every day inanipatia 1 kg weight.
Yeah.
So hizo ndo kuna watu wengine wanaisha pig farming alafu anaenda kubuy sijui mabaki kwa hoteli nini, unajua hakuna kitu anafanya. Yeah. So mi every Friday napimanga pig zangu. Like najua niko na do ngapi
By weight.
By weight. Juu najua market price na iko na
Okay.
Yes, per kilo.
ni weight. So nikiona nguruwe aniongezi weight, nitamtoa kwa farm mbio sana. Juu anadishi na anisort.
Also ndio kwa farming, eh? Kudishi haraka haraka.
Naipeleka wana slaughter. Ama nikipata nguruwe ameanza kunizalia 10 piglets nini, huyo ninampeleka achinjwe.
Damn. Oh, okay. So acha tutabonga hapo nyuma ya tent jo, 'cause mi nadai nini, 'cause ni something I tried out, but haikuwork out. Kuwa na pig ilikuwa ni male na female, because naangaliana tu like for 2 years zinafidiwa tu.
Simembo ni nini? Ni chocolate, eh?
Yeah.
Amko mna reward.
So but so nikibuy hizi mbili, kama sitaki artificial, nabuy hizi mbili, alafu nabuy nini tena?
Candy. Yeah.
Unabuy na boar sasa.
Na boar.
Yeah.
Hiyo boar itakuwa pesa ngapi?
Kama sahii nauza 30K. Yeah, Duroc.
Oh.
Yeah, breed inaitwa Duroc, yeah.
Yeah. So but sasa hiyo nikibuy hiyo si lazima nibuy nini zikiwa fully nini, so itachukua how long before ikuwe ready kuzidinya?
Juu sasa mimi huwa napandisha zikiwa na 120 kg, 110 hapo. Inakuwa poa like ikifika hiyo weight, but 6 months, 7 months iko fiti na iko ready.
Na iko ready kuanza kuzipatia ball.
Yes, yeah. Yes, yeah.
Oh, okay. Na hiyo sasa ni ile time sijazi nini zikiwa mature.
Juu saa maybe umebuy zikiwa piglets, utaka maybe umebuy kama iko 3 months ama 4, so itabidi umengoja kitu kama miezi 2 hivi 3 ndo ikwe big na ikwe ready.
Ikuwe big. Okay.
Yeah.
Damn, I think tutanini, because it's interesting, man. But thanks for kufanya nikuwe very interested in pig farming, because now I'm super interested in it, considering that I enjoy pork. Mi ni msee, any place nimeenda huwaga lazima.
Yeah.
I don't think hata vile nilikuwa nini majuzi, kuna ilikuwa last year nilikuwa nimeenda masaiza States na kuna best yetu anaitwa Natala alinipeleka kudishi pork. Na hiyo place sasa nilipata ni pork, I don't know if I should call it minced, 'cause ilikuwa very thin but ni long, ni long ninis. So I don't think ni minced. Inaitwa nini?
Oh, tule tu slice tunakaa tu tunakaa it's as thin as
'Cause minced inafaa kuwa ni kidogo kidogo, si ndio?
Yeah.
But hii ilikuwa ni ka strands.
this.
Ni kama yeah, na ilikuwa mzuri sana jo.
Kama hii page. Yeah.
Unaitandika hivi ka spaghetti jo. Ilikuwa inanibamba sana. So mi huwaga ni mtu wa pig, like any place naenda. So it's something that if niko na farm yazo siwezi mind.
Yeah. Kuja kama utembee farm, tutembee safari pamoja.
Yeah.
Yeah. Na ni kitu poa.
Okay. But I think nataka ku that's something nini. Alafu kuna pale nilicheki ni kama in the future unajiona in politics ama hiyo ni story tu?
Sasa walikuwa wananisukuma. Actually nikianzisha hii nini ya pigs, eh? Hii ya kupatia wamadhe. So wamadhe ndo walikuwa wanasema, "Msee, si unaweza fanya hii kitu." Yes, yeah.
Oh, okay.
Yes, yeah. Na huenda nikadu.
Oh, okay.
Okay.
Yeah, 'cause you at least one thing na respect juu yako ni you believe in empowerment, not handouts. And politicians in Kenya believe in handouts, not empowerment. So,
Kabisa.
Ungekuwa Kiambu County ni unajua ungekuwa unaitwa Makurwe.
Yeah. Amenikumbusha hii story nilikuwa naambia wasee. Okay, si tribalism, but Western Nyanza, MP wetu anaitwa Dr. So Professor So. Ukienda Central, nani wa Matangi, nini wa nini, Mwangi wa Iria,
Yeah. Wairia.
Mwangi wa Iria.
unapata. So nilikuwa naambia wasee, hey, mbona tuku kwetu msee tu ni msee, mheshimiwa Mwafrika hivyo, like, juu hakuna kitu anadu.
Yeah.
Umepata? Ama Honorable Abisai, eh? Juu hakuna kitu anadu, mtu anajijenga tu yeye peke yake, but ukienda hii place ingine unasikia hey,
I think
Kama mi my governor ni Wamatangi.
My area MP ni wa mashukuru
Unasikia?
Yeah.
wa mashule. Kwa sasa campaign model yake ilikuwa alikuwa na help mashule na nini.
Yeah.
Wamatangi kuna time kulikuwa na water shortage, so alikuwa na nini, anapea watu matank for kustore maji.
Kabisa.
So and that's imekuwa sasa maybe the model of if you want to be elected, lazima ushow track record umesaidiaje watu all the way to now you want to represent them.
Kabisa.
Mm.
So waujiattach na hustle yao mpaka akienda pale kwa ballot usisahau pia
Kabisa.
Mm.
ni hustler, yes.
Na hiyo Wamudhende inamaanisha pia anafanya kitu ama Wamudhende, Wamudhende.
Wamudhende doesn't funny thing ni kusukumwa, but the most famous guy there alikuwa Karis.
Okay.
Mm.
Karis ni nani, ni musician.
Ni musician. Mm.
So watu walikuwa wanamfuata sana.
Ah, okay.
So msee mwingine unajua ni state project, eh?
Ah, okay.
So ni kusukuma sukumwa, but doesn't have, hakuna anything about matako.
Oh.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
Yeah, but hiyo nini ina depend with how you look at it. Huku cheki majuzi Gachagua yeye alikuwa anazusha juu ya hiyo. Anasema anataka watu waitwe professor na waitwe. So I think
Kabisa, si ndio?
Yeah.
it depends with how you're looking at it.
Kabisa.
I think you have to look for both.
Si ndio?
Mm.
Lazima kuwe maybe you are a smart person, because nani Munyiri alikuwa hapa, some lawyer. Some you want someone who also can be able to articulate bills, kuzisoma na kuzigo through, si kuenda tu parliament kupitisha tu vitu na hujui ni nini, which end up hurting us juu because of your lack of knowledge.
Yes, yeah. Yeah. Nini? Kabisa. Yes.
So I think they must now meet pamoja, yeah.
Okay. Alafu nini, tuseme una transport pigs unazileta Nairobi for sale and unaletea mtu kitu kaa finje, unaweza na kuna mtu mwingine anataka kaa mbili mamoja, zinaweza kuja nazo?
Zinaweza kuja nazo.
Okay.
Yeah.
Because I'm thinking at this rate mi nataka kuwa pig farmer tu.
Okay.
Hiyo naona nacheza jo, niko serious mbaya, niko serious mbaya.
No. Me sichezi. Yeah. So
Like it's something I feel like it's just because I went
if you're passionate about it, go for it.
Yeah.
Yeah.
wrong the first time, 'cause zile tu zilikataa tu kuzaana, but hizi nani vile anasema kuna moja najua tu utapatiwa zawadi ukifanya ngono.
Yeah.
Na kama hizo mbili, starting with two, you need area inatoshana aje for them to, because unajua pia animals na space also matter.
Yeah. Unaona kama mi yangu ziko kwa cages. Yeah, but musema unaweza anza vile inalingana na wewe. But yangu iko a bit modernized. So zangu zinaishi kwa cages. Wanasema si poa kuweka kwa cages. Kama Europe saa hii wanafanya free range. Nikawa wanafunga mafarms juu ya hiyo. But tuko Kenya. So zangu ziko kwa kila nguruwe iko kwa cage yake. Yeah.
Okay.
Okay.
Unaweza monitor hii nguruwe juu ina feed aje, it's easy. But sasa ukiweka nguruwe mingi pamoja, kuna maybe nguruwe mmoja feed poa.
Which is like 3.5 feet.
Exactly.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Okay.
Ah, all right.
So your story ya politics unasema you can pursue it, eh? It's something. But in how many years?
Next election, 2027.
Oh, 27. Oh, okay. Unataka kugo forward?
Yeah. MP.
MP.
Yes, yeah.
MP wa?
Lugari.
Lugari.
Yes, yeah.
Who's the present MP?
Nabii.
Huh?
Nabii na Wera.
Oh, okay.
Yeah. Msoma skandali. Hapo hata sikia hiyo.
No, anafaa kusikia because wako hapo to serve us, eh? So if you feel like you've been misrepresented, si ni kura yako?
Kabisa.
Yeah.
Yeah, ni kura yako. Yeah.
Oh, okay. So and nini tukimalizia, how ni saizi ni how many years later since ushinde?
Yeah. 2020, 2017.
Damn, 8 years later.
Yeah. 8 years later.
So 8 years later, looking back, gift or a curse?
Gift.
Yes.
Yes. Yeah, gift.
I think so.
Yes. Yeah.
Gift from God, eh?
Because yes, has to be
Yes, yeah.
A hug. That's a hug.
like as much as it tests hizi relationship zote,
Yeah.
Yeah.
I still feel like it's worth it. Unajua hiyo?
Yeah, kabisa. Yeah. Juu pia si kitu easy. I think ni grace, eh? Kushinda bet ni grace. Yeah.
Because unajua like you're one of, I don't know if the statistics are, but uko one of the Few, lucky few in the world that will ever claim they won a lottery.
Yeah.
Najua hivyo?
Yeah, kweli.
Like people don't win lotteries. Si ujua kapa na Ian, si hata tulikuwa tunashinda ile ya balloon. Na ile ya kwenda kuchagua ulikuwa unatoaga kanamba hivi.
Ile ya Christmas.
Yeah.
Christmas unapatiwa kanamba fulani. Mimi kwa napata katutu balloon tudogo.
Haipuliziki.
Sikuwa ipata bigi.
Sijui namba 24 ama.
Ati nilikuwa napata balloon.
Ah, eh?
Yeah, unakumbuka hizo? Mimi sikuwa hata shinda hizo.
Eh. So nilikuwa nachanuliwa ati hizi bigi si nani shopkeeper alikuwa anapatia watoi wake.
Yeah.
But sasa nao alikuwa anaiweka hapo for Christmas. So it was marketing strategy. So nyinyi mtakuanga hapo every day, lakini yeye anajua ni
Yeah. Ni gani iko nayo?
Yeah.
24th anaitoa anaenda anapatia watoto wake. Nyinyi mnashindanga tu.
Hiyo ilikuwa bado hizo vitu kwa.
Sijaziona.
'Cause naweza taka kuexperiment na mtoi wangu jo nimpeleke.
'Cause sijaziona.
Think napeleka mtoi wangu na nini?
Yeah. I think ocha ocha fulani hivi huwezi kosa.
Experience.
Tapeleka mtoi na niece. Naweza taka kwenda place ziko niwaambie like, do you know that?
Eh.
Alafu niwaambie sawa nunueni waone. Hapo nasemanga ati that's how you are introduced to gambling. Kulikuwa zile za
Nikiona place iko nitakushow.
Alafu pia another thing lazima kuulize, bado ubet ama sasa uliacha?
I think nimebet mara kadhaa. Yes, yeah. But sasa si sana. Yeah.
'Cause unajua tu hitting the lottery twice, eh?
Yes. Yeah. Ni ngumu, ni ngumu. Noma.
Yeah, unaweza pata jo tukiprotest.
Ilikuwa grace.
Pata tukiprotest mbele ya church tuko mwe Mungu umeamua sasa. Yeah, unaonekana. Oh, okay.
Ja, hakuna msee mnoma betting. Yeah, hakuna. Ni grace tu. Yeah.
So hiyo yako ulikosa kukuuliza, uli analyze ama uliamua tu kaende kaende?
Nilianalyze, but I think ni grace pia.
Yeah, 'cause you can never know.
Ni hunch.
Yeah, unajua tuseme mtu alianalyze last week kwa Liverpool versus Nottingham Forest. Liverpool lazima itandike Nottingham. Yeah. Then unasahau the previous season Nottingham ndio alikuwa the first people kutandika Liverpool. Unajua hivyo? This time wakachapa 3-0. Hata next season bado wanaweza pata tu wanatandika Liverpool tena. Nacheki. So but on paper Liverpool should win.
Kabisa.
So you never know.
Yeah.
So I think hiyo ni another thing ile watu wajuage. But buda jo, shukran.
Yeah.
At least umetuchanua na umefanya tukakuwa interested na story za pig farming.
Asante pia.
Mi saizi niko fully interested.
Ah, karibu.
Not even because of what ama what, but because it's one of those things pia naweza taka kuhave like some commercial activity ocha. Does that make sense? Alafu pigs pia, si tunaishi kwa area ile kuna kuka na lot of cattle rustling, eh?
Yes, yeah.
So ukiwa na ng'ombe wasu kuja kuiba pig ni hard jo.
Ah, noma. Itapiga kelele.
Pig unajua huwezi control, inaweza kuuma, inaweza
Hawezi. Itapiga kelele
Itapiga kelele.
itapiga kelele mingi.
mingi sana.
So kuna hizo advantages za so just have some commercial activity ile ina happen huko. But apart from the commercial activity pia to have just that challenge of seeing, even to me, even if they start out as two pigs alafu ati by the end of next year ziko 20, mi kwangu still mind blowing.
Creating. Yeah.
Yeah.
You understand? Like kwako hiyo by the end of next year, tuko saizi tunamaliza mwaka. So tuseme mtu ameanza January na ni mbili za kuzaa, end of next year zinafaa yani end of 2026 wewe unaona zikiwa ngapi?
Kama umeweka pigs fiti, yeah, na mbili utapata around 40 30. Sasa unajua hizo unapeleka, actually pig farming, the shorter you stay with the pigs ndo unapata do mob.
Oh.
So unapata, yeah, exactly, it's very, kama mi napiganga 1 ton plus a day, chakula tu, so ni very expensive.
Yeah, 'cause feeding them is expensive.
So the shorter unakaa na pig ndo utamake do mob.
Oh, so hizi zikishazaliwa nafaa kuziuza zikiwa piglets?
Unaziuza nyama maybe kama kuna sahii, mi napeleka soko na 5.5 months already ishaenda, ishafika 100 kgs.
Okay.
Yeah? But kuna wase wengine ndo wafikishe 100 kgs wanakaa miezi 8, wanakaa one year.
Oh.
So unaona wana make loss. So the shorter unakaa na pigs,
So yako inachukua how long?
5.5 100 kgs, yeah.
5.5 months. Okay. So mtu kama mi tukisema nikiwa Kisumu, where do I get the market? Is there a ready market, and where is that market?
Kama sahii Kenya, I think Farmers Choice ndo wako wanabuy sana. Na wataka mfama wako wafanya analysis zao, wacheki ziko aje, waandike report.
Yeah, unaweza.
Oh, so lazima uapproach, una approach tu, unaenda kwao, unaambia niaje, niko na farm.
Yes, yeah. Yes, yeah.
Okay.
But pia kuna locals pia wanaweza buy.
But yeah, I think area yetu ni predominantly watu wa Farmers Choice.
Oh, ile tu nini?
Na sijasikia wakiwa, I've not had any complaints.
Oh, okay. Yeah, I'm very interested in hiyo. I think now the main thing I need to worry about too ni hiyo market.
Yes.
Like, do you start your own butchery or do you
Farmers Choice wako poa.
Farmers Choice, eh?
Farmers Choice wako poa.
Eh.
Wako poa, yeah.
Ukienda tu hapo Kisumu, si wako na ofisi Kisumu ama?
But they just, yeah, kupeleka, they don't delay even payments, ndio?
Yeah, but utakuwa naleta Nairobi. Yeah.
Payments zao zinakuanga very direct.
2-3 days ushapata do after delivery. Yeah.
Oh, so all your approach from where? From Nairobi?
Yeah. Pana from Western, I think wako na sales people. Yeah. So wanakuja farm.
Oh, na watu au sales people, for example, unaweza ni connect now?
Yeah, yes, yeah.
Okay. Damn, then me, I think I'm a pig farmer, man.
Yes. Yeah.
2026, the pig farmer.
Amakoroe.
Yes. Yeah, unajua nini? AKA haram. Yeah, nitakuwa nayo jo.
Yeah.
Ah, but buda jo, shukran. Alafu hii design yako ni haram kabisa 'cause gambling ni haram.
Asante.
Alafu on top of that unauza pigs.
You're supplying them with, yeah, okay.
Yeah.
But unajua pia Qurani inasema unaweza kula piga
But
Yes.
when it's necessary.
Unakumbuka time?
when it's necessary.
Yes, kama hakuna kitu ingine
Unakumbuka ule jamaa
Oh.
usidedi.
wa Uber tukienda wale Sereni?
Oh, okay.
See, he was Islam, eh? Akatuambia, but if it's a matter of life and death, then it's there.
Yes, yeah. Wanaku allow dish, yeah.
Oh, you can cool. Yeah, okay.
Unaiambia Allahu Akbar.
Yeah. Yes, man. Kwangu it's a matter of life and death, man. It gives me nutrition.
Yeah.
Yeah, it gives it.
It gives me.
Yeah, like pig inakuwaga sijui aje.
Yeah.
Yeah.
I think watu ajaikula tu unaweza ongea mbaya juu yake, but hiyo kitu ni nini sana.
Yeah. Yeah.
But I think pia another thing ile wasome learn kutoka kwako ni hiyo like investment, because what you've invested in is not what we'd expect the average person kuinvest in. Najua kila mtu takaga tu ni real estate, real estate. Alafu kwanza hiyo story yako ya apartment block jo, damn, yeah, yenyewe pia ulikuwa umeamua jo, ulikuwa umeamua ujenge, because I think vitu kaa hizo pia in hindsight, if you'd constructed your block we mwenyewe, it would have made more financial sense than buying it, because mse unabuy kutoka kwake kuna markup yake, alafu kuna nini fulani.
Sindio? Kabisa. Kabisa. Umepitia kwa broker nini nini ndo, yeah.
Yeah, kuna nini. But Abisai jo, asante sana, si tumeshukuru.
Nashukuru pia.
Abisai no umepata which financial ama which investment have you gotten from him? Like, what has he made you interested in?
Nio, I actually didn't know that because pia sisi tushai try out na pig, eh? But ilienda iki what happened ni we were not staying close to it. And one thing about farming, lazima ukuwe ukimake frequent visits, eh?
Yes, yeah, lazima kuwe.
So that was one thing that we did wrong. Second ni maybe tulikuwa tumetafuta ya nyama na si ya kureproduce.
Yeah, exactly. Yeah.
So I didn't know about that. I didn't know about that. So yeah.
Hii story ati za crush bones, how true is that? Nilionaga kwa movie fulani they crush, they can chew through bones and what.
They can. They can chew through everything.
Yeah.
So zako unazifeed nini? Unazifeed pia carnivorous stuff ama unazifeed tu?
Hapana. Zangu mostly ni, yeah, vegetarian.
Vegetarian, eh? 'Cause that's also good, sindio? 'Cause zikikula, nasikia zikikula nyama hizo anza kuwa interested sana na nza umata mtoi, sindio?
Yes, yeah. Kabisa. Yeah. Yes, yeah, ikizaa inaona ni food. Yes, yeah.
Oh, okay. So ni poa kuzikeep vegetarian.
Kabisa.
Okay, that's good, that's good.
Yeah. So unapata kwa hiyo composition ya chakula soya ni mob. Yes, yeah.
And how do you, because unasema like your pigs are, pricey, even kuzinini.
Oh, soya.
And Farmers Choice, when they are coming, do they pay you more than other pig farmers? Because wanajua zako ni of good grade.
Yes, yeah.
Because unaweza spend so much na nini alafu wachukue tu na the market price. Yeah.
So kuna pia hiyo lean meat, eh. Utaona sometime nikisupply unaweza lisha nguruwe vibaya, iko na 100 kgs but fat, haina nyama.
Oh, kile kingozi.
Yes.
Yeah. So lazima uangalie poa. Kuna chakula inaitwa finisher. Ukimalizia, for example, mi naanzanga kulisha ikifika 80 kgs naanza kuswitch, like naanza kureduce fat. So unapata nyama yangu inakuwa, cost yake inakuwa Like ukiipatia finisher haina nini mingi, like nitaanza kuipatia bran, vitu kaa hizo, like yeah.
Kureduce fat how? How?
So unapata nyama inakuwa mob kuliko the fat.
Oh.
Yes, but yes, wase wengine wanalisha tu nguruwe ikwe big.
Ina build muscle.
So unapata ukienda, for example, unauzia Farmers Choice, wanakuambia if ilikuwa too fat. So unapata maybe
Oh, juu wakienda pale sasa
wana grade nyama sasa.
Yes, watakuambia hii imetoa nyama hii.
Kiasi fulani imekuwa hivi.
Yeah, okay.
So unapata, hey, bei yangu iko juu,
Yeah.
Oh.
tumesupply same, yeah, maybe ya mwingine iko chini hivyo, yeah.
Okay.
Oh, 'cause kuna kuwaga na hiyo lakini kile kinyama wagapo hicho kimafuta waga chini ya ngozi pia waga kitamu.
Okay.
But sasa
Yeah.
Hiyo ni funny thing, eh?
ikikuwa mob,
Ikikuwa mob sasa poa.
Zile vitu spendangi kwa nyama, you like hizo mafuta,
si poa. Yeah.
Hicho kimafuta chini ya skin ukinipata waga oh, inanibamba mbaya.
yeah, ananga issue.
Hicho kimafuta unibamba. Alafu of course nikienda place pork ribs and honey glazed whatever, hizo
Glaze,
Hauna ka restaurant?
itanibamba.
Hauna restaurant?
Ah, bado bado.
Okay. Sawa sawa.
Is it something una plan to do?
Ni tushaleta machines, tunataka kuanza kuunda masausage, nini nini. Yeah.
Oh, okay. Yeah, damn.
Next year tutakuwa tumeanza.
So najua nimefanya show nikatoka nikisikia njaa. I need some pork. Kitu funny.
Nitakuletea fork.
Yeah.
This week, eh? Yeah, maybe nitakuletea ribs, I think.
Oh, Buddha, I hope you see a fake promise.
Yes, yeah.
Huyu msana jua I don't mess around.
Yeah.
Yeah, nitakuletea. Yeah.
Ah, wazi jo buda. Alafu asante for this. This has been also like a financial class kwetu. At least tumelearn something. And because I think two things ile umeambia wase, hiyo part moja ya do kubwa uza do if you invest it in the right way
Yeah.
Yeah.
before you put it out there. Na pia invest in things that are not predictable, man. And pia real estate is not always right.
Study the market, yes.
Watu wanafaa get that out of their heads, that real estate, you can never go wrong. You can go wrong with
You can go really wrong.
Yeah.
you can go wrong with anything. Yeah, so imekuwa ni episode 564, si ndio?
Yeah.
Tumekuwa na Abisai and yes, tuko na pia dola milionea mwingine hapa. Ulicheki ule msee mwingine wa SportPesa ule alishinda this year.
Wow.
Ilikuwa this year?
Huyu juzi, yeah.
Alishinda.
Alikam, eh?
Yeah.
Ah, good.
Uli meet kwanza?
Yeah, nilimit, I think siku alikuwa napewa the check, tulienda West. Yeah, nilimit.
Oh, ukamwambia tulie.
Muungwana pia, yeah.
Okay.
Yeah.
Yeah, so ni vizuri ku have some dollar millionaires, man. Au semaga like, if you hang out with, you'll be the next.
Out with, yes.
I'm hoping tutakuwa kwa hiyo list. Yeah, so imekuwa 564 kama kawaida, tukisema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend. Tukimalizia tukisema iko nini.
Iko nene.
Iko nini?